Because we know that everybody here is called.
Unajua, kwa sababu tunafahamu wote kwamba kila mmoja hapa ameitwa.
That's why you're here today.
Ndiyo maana uko hapa leo.
God, Jesus saved you,
Ya, kwa sababu Yesu alikuokoa, lakini pia amekuita.
then he called you. So there's a lot of people that they know they are called.
Unajua watu wengi wanafahamu kwamba wameitwa.
The Bible says many are called,
Kwa sababu Biblia inasema, anasema wengi wameitwa.
but only few choose to do the will of God.
Kwamba walioitwa ni wengi, lakini wachache wanaotenda kazi ya Mungu.
I know you meet many people
Unajua unaweza kama umekutana nao na wafahamu watu wengi
that say, oh, I know God is calling me to do something.
kwamba ninafahamu kwamba Mungu ameniita kufanya kitu fulani,
But they're not doing anything.
lakini bado hawafanyi kitu chochote.
Yeah, they just know that God has called them.
Wao wanajua kwamba Mungu amewaita, lakini wewe uko hapa leo
But you are here today that you took a step of faith.
ili uchukue sasa hatua ya imani kwamba ni kweli mimi nimeokolewa na nimeitwa, lakini sasa ninaenda kupiga hatua ya imani
And you said, yes, I am saved, I am called, but I'm going to step out in faith. And I'm going to do something for God.
na nitakwenda kufanya kitu kwa ajili ya Mungu.
What is that?
Hicho kitu ni kipi?
You're in the process of doing the Father's business,
Upo katika mchakato wa kufanya hii biashara ya Baba sasa, kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa maana nyingine.
to do the will of God. This is so important.
Hichi ni kitu cha muhimu sana.
Things that stop people from fulfilling the Father's business, the will of God.
Kuna vitu viwili hasa ambavyo vinawazuia watu kukamilisha mapenzi ya Mungu ama mapenzi ya Baba.
Well, I want to say three things, really.
Ama ninaweza nikasema kiuhalisia sana ni vitu vitatu.
This is not in order, but number one,
Haviko katika mpangilio, lakini jambo la kwanza ambalo linaweza likawazuia watu kutokufanya mapenzi ya Baba,
that people quit. People quit.
watu wanaacha.
Yeah, it wasn't the devil. It was not the devil.
Sio kwamba shetani anasababisha hilo, sio tu marafiki na familia.
It was not friends and family. No, it was the person when you look in the mirror.
Yaani kama vile mtu anapokuwa anajiangalia kwenye kioo
It is you.
kwamba unajiona wewe
You are your biggest enemy.
kwamba wewe ndio adui wa kwanza,
Because the devil is defeated.
kwa sababu shetani ameshindwa tayari.
Yeah, the devil has no power.
Shetani hana nguvu tena,
He only has the power that you give him.
kwa sababu yeye anazo nguvu kama wewe ukimpa.
So if you yield to fear,
Kwa hiyo kama wewe ukiangukia katika hofu, maana yake unampa shetani nguvu.
you give the devil more power. If you do not know who you are in Jesus,
Kama wewe ujifahamu ni nani katika Yesu, maana yake unampa shetani nguvu zaidi.
you give the devil more power. Do you see?
Umeona?
So number two,
So can you repeat point number 1?
do not give up.
Directly.
I mean, I'm teaching, but I'm about to preach. So if you can just do not give up. Do not quit.
The first one.
Yeah, do not quit.
Usikate tamaa ama usiache. Kuna kuquit, kukata tamaa, au don't give up, yani
Do not quit. Stop. Do not stop.
usiache. Usiache.
Okay.
Ama usikate tamaa kwa lugha nzuri. Usiache, usikate tamaa. Usiache stroke, usikate tamaa.
Yeah. Number two,
Jambo la pili,
I want to say sickness and disease. Sickness and disease.
kuumwa na magonjwa. Jamani tuko pamoja eh?
Okay. And so when Jesus went to the cross,
Unajua Yesu alipoenda pale msalabani,
before he went to the cross,
samahani, kabla ya kwenda msalabani
that he was beaten on his back.
alipigwa.
That, 39 lashes, like stripes.
Alipigwa mijeledi 39.
So bad that you can see like his ribs.
Kwa hiyo alipigwa vibaya sana kiasi kwamba ulikuwa unaweza kuona mbavu zake.
Yeah. And that represents your healing.
Na hiyo ilikuwa inawakilisha ama ni alama ya uponyaji wako wewe.
Yeah, that's what the Bible says.
Hivyo ndivyo ambavyo Biblia inasema
By his stripes you were healed.
kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
That means it happened in the past. It already happened.
Ina maana yake nini? Maana yake ni kitu ambacho tayari kimeshatokea, kwamba kimetokea muda uliopita.
That means Jesus took your sin, and he took your sickness, disease, everything.
Maana yake alichukua dhambi zako, lakini alichukua kuumwa kwako ama kuugua kwako na magonjwa yako.
He took everything.
Kwa hiyo alichukua kila kitu.
So what stops people from fulfilling the Father's business?
Je, kitu gani sasa kinachowazuia watu kutimiza haya mapenzi ya Mungu sasa?
They do not know their authority over that area, over the sickness.
So that is number 3.
No, that's still number two. I'm still there. I haven't went.
Jamani, bado tupo kwenye namba 2 hiyo hiyo eh? Watu bado hawajajua mamlaka yao.
Yeah.
Kuna watu bado hawajajua mamlaka yao. Moja ya vitu ambavyo vinawazuia watu wengine pia Ni kwa sababu watu hawajajua mamlaka yao.
That you know that if any sickness, any disease is not from God, it's from hell.
Na sote tunafahamu kwamba kuumwa na magonjwa yote hayatokani na hayatoki mbinguni, ni kutoka kuzimu.
Yeah, because at the beginning, when God created Adam and Eve,
Kwa sababu pale mwanzo Mungu alipokuwa ameumba Adamu na Hawa na akawa ameweka katika bustani ya Eden,
and he placed them in the Garden of Eden, there was no sickness.
Hapakuwepo na magonjwa.
There was no disease.
Hakukuwa na ugonjwa.
It was all you can eat.
Ulikuwa unakula tu chakula.
There was no poverty.
Kulikuwa hakuna umaskini.
There was nothing.
Kulikuwa hakuna chochote vitu kama hivyo.
But they just had a relationship with God.
Kwa sababu walikuwa bado wapo kwenye mahusiano na Mungu.
So in order for you to fulfill the call of God or complete the Father's business,
Ili sasa wewe uanze kutimiza wito wako au kufanya wito wako au kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni lazima ufahamu kwamba kila magonjwa
you have to understand that any sickness that tried to come to my body,
ambayo yanataka kuja kwenye mwili wako ama kwenye mwili wangu,
I do not care what it is.
Kwamba mimi sijali ni aina gani ya ugonjwa.
If it's just a little nose you can't breathe, like
kama pengine ni pua ambayo huwezi kupumua ama umebanwa kwa namna yoyote.
Yeah, anything.
Jambo lolote.
Anything that takes away your joy
Kitu chochote ambacho kinaiba furaha yako Hicho hakitokani na Mungu.
is not from God. Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Because in his presence is fullness of joy.
Kwa sababu katika uwepo wake Tayari kuna furaha tele.
Yeah. Sickness takes away people's joy.
Maana yake kuumwa ama magonjwa yanaiba furaha ya mtu.
You cannot do anything for God if you're sick.
Huwezi kufanya kitu chochote kwa Mungu kama ukiwa unaumwa.
How are you going to do the Father's business if you're sick?
Unawezaje kufanya mapenzi ya Mungu kama wewe unaumwa?
How can you lay hands on the sick
Unawezaje kuwawekea watu mikono wanaoumwa Kama wewe unaumwa?
if you're sick? How?
Kwa namna gani?
You sick?
Yaani wewe unaumwa, kwamba unaumwa, Lakini sasa ninaamini kwamba Yesu anaweza kukuponya.
I'm sick, but I believe Yesu can heal you. And they were like, no, stay away from me. No, no.
Anasema hapana, kaa mbali na mimi.
I do not want what you have.
Sitaki kitu ambacho wewe unacho.
That's why you got to know who you are in Jesus.
Ndio maana unatakiwa kufahamu hasa wewe ni nani katika Kristo.
That I'm already healed.
Na tayari kwamba nimeshapona manake.
And not only you can be healed, you can stay healed.
Lakini sio tu unaweza kuponywa, lakini unaendelea kudumu katika kupona huko.
Yeah, you do not have to be sick another day in your life.
Kwamba hautakiwi tena upatikane siku nyingine tena unaumwa tena.
That's in the Bible. Because Jesus took everything from you at the cross.
Hiyo ni Biblia. Kwa hiyo kwa sababu Yesu alichukua kila kitu cha kwako pale msalabani.
You just have to come to a revelation.
Kwa hiyo wewe ni lazima ufike katika eneo la ufunuo.
You know, kidogo, and as you grow,
Kwa hiyo kama unavyoendelea kukua, utapata kufahamu
you will notice that, man, I have not been sick for a long, long time.
Kwamba sijaumwa muda mrefu sana.
How is that?
Inawezekanaje?
Because the word of God is like it's getting in you.
Kwa sababu neno la Mungu Kwa sababu liko ndani mwako.
Yeah, you have to continue feeding your spirit.
Kwa hiyo ni lazima uanze kuilisha roho yako neno la Mungu.
So that's number two. What stops people from fulfilling the will of God or the Father's business?
Jamani, tumeshaandika ngapi?
Number two.
Tumeshaandika mbili?
It's number two.
That is three.
Sickness and disease. No, that's number two.
That's number two.
Yeah. Number one, Yeah.
Sickness and disease.
Number one, do not quit. Number two, sickness and disease.
Kwa hiyo jambo la pili ni kuumwa na magonjwa.
It's the same.
Ya kwanza ni maneno hayo hayo lakini yana maana. Ugonjwa ni kitu fulani, kuumwa ni ile situation sasa ishakukamata. Lakini tunafahamu. Kwa hiyo namba moja tumesema usiquit, usiache ama usikate tamaa. Lakini jambo la pili ni magonjwa na kuumwa. Ni vitu ambavyo vinamzuia mtu kutimiza mapenzi ya Baba.
So, and number three.
Jambo la tatu.
I'm just laying a foundation, So I'm not going to continue to like teach this, sorry.
Sorry. Very sorry. Kwa ninaweka tu msingi jamani.
Number three.
Jambo la tatu naye anatafsiri anaumwa sasa.
So I'm talking about this at the very beginning. I'm laying a foundation.
Kwa hiyo hapa ninaanza kuzungumza mwanzo tu kwamba naweka msingi.
Okay. Number three.
Jambo la tatu.
What stops people from doing the Father's business?
Kitu ambacho kinawazuia watu wasiyafanye mapenzi ya Baba.
And remember, when I talk about the Father's business, I'm talking about the will of God, seeking first the kingdom.
Kumbuka, tunapozungumza kwa habari ya kufanya biashara ya Baba, maana yake ni kufanya mapenzi ya Mungu, maana yake ni kutafuta ufalme wa Mungu.
So number three is finances.
Jambo la tatu Mambo ya kiuchumi haya. Uchumi.
Yeah. Provision, money. Pesa.
Uchumi jamani, wewe sijui utawekaje na wewe hapo ili uelewe vizuri.
Yeah, stops people from doing what God has called them to do.
Jambo la uchumi jamani, hilo nalo linawazuia watu kufanya mapenzi ya Mungu.
Hallelujah. But you got to know one thing today,
Lakini utakwenda kujua kitu kimoja siku ya leo,
that God is your source.
kwamba Mungu yeye ndiyo chanzo halisi kwako.
Everything you need comes from God.
Kila kitu ambacho unahitaji kinatoka kwa Mungu.
That God created the heavens and the earth.
Kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi.
That means everything that you see
Maana yake kila kitu ambacho unakiona chenye kinatoka kwa Mungu.
is from God. Your clothes, your shoes, if you have a watch,
Nguo zako, viatu vyako, kama una saa kama ya bwana mkubwa hapa,
the chakula,
kama food,
maji, yeah, transportation, your phone, yeah.
water, usafiri, simu.
How the material comes from the earth.
Sasa hiyo material inatoka hapa.
Yeah, everything.
Kila kitu.
Even the pesa.
Hata money hiyo inatoka kutoka kwenye miti.
That comes from a tree. Who created the tree?
Nani aliyeumba miti?
God.
Mungu.
You see, man is not your source.
Unaona? Kwa hiyo mtu ama watu sio chanzo halisi cha upaji wako wewe ama cha mahitaji yako wewe.
So even when you become born again
Hata kama unapokuwa umezaliwa mara ya pili ama unazaliwa upya,
and you look at man as your source,
alafu unamwangalia mtu kama ndiyo chanzo chako halisi cha kupokea kitu kutoka kwake,
the Bible says you put yourself under a curse.
maana yake unajiweka mwenyewe, Biblia inasema unajiweka mwenyewe katika laana.
Yeah, we're going to read.
Tutaenda kusoma hapa maandiko,
Because God wants you to trust him only.
kwa sababu Mungu anataka wewe muamini yeye peke yake.
Yeah. God created people.
Mungu amewaumba watu.
People are only, I want to say a channel, like, you know, like a path, like a, yeah, you understand, like.
I get it. Lakini watu ni kama connection tu ambayo Mungu anawatumia. Yaani watu ni kama kitu ambacho Mungu anakitumia kwa ajili ya kuwafikishia watu baraka zao, lakini chenyewe kila kitu ambacho unapokea kinatoka kwa Mungu.
Yeah, because the source is, it originates, it starts from God.
Kwa sababu chanzo halisi kinatoka kwa Mungu.
Then it comes from God and be released, and God speaks to people,
Kwa hiyo kinatoka kwa Mungu alafu kinaachiliwa, alafu Mungu anazungumza na watu,
and the people obey God.
alafu hawa watu sasa wanamtii Mungu.
But that does not make them your source.
Lakini hiyo bado haifai ama haimaanishi kwamba kile ndo chanzo chako hao watu.
Tuko pamoja. Do you understand?
We are together, tunafahamiana?
Because God can do anything.
Kwa sababu Mungu anaweza kufanya kitu chochote.
He created the heavens and the earth in 6 days.
Yeye ameumba mbingu na nchi kwa siku sita.
6 days.
Kwa siku sita kila kitu ambacho unakiona Mungu alikiumba.
God created everything that we see. So for you, what can he not do in your life? He can do anything.
Kwa hiyo kwako wewe ni kitu gani ambacho yeye hawezi kufanya kwenye maisha yako? Anaweza kufanya jambo lolote.
So God wants you to come to a revelation to trust in him only.
Mungu anataka sasa ufike katika ufunuo na kupata kumwamini yeye peke yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to look at an example.
Nataka tuangalie mfano.
This is really one of my first times reading this overseas. First time reading this scripture overseas. That's my first time.
Is your first time?
Yeah, this is my first time reading it.
Ni mara yangu ya kwanza kusoma na kuona.
But it's something that I think Jesus wanted us to read everywhere we went around the world.
Lakini ni kitu ambacho Yesu anataka sisi tusome na kufahamu sehemu yote tunapokwenda duniani.
And that's in Mark chapter 14.
14 Marko. 14 Marko. Mark 14 verse
Tatu.
mstari wa 3. Marko sura ya 14 mstari wa 3. You're going to read in English, I'm going to read in Swahili.
Yep. You there?
Yeah.
Okay, and being in Bethany at the house of Simon the leper, as he sat down at a table, a woman came having an alabaster flask of very costly oil, a spikenard, or just costly oil. Then broke the flask and poured it over his head.
Anasema naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nardo safi ya thamani nyingi, Akakivunja kibweta, akaimimina kichwani pake.
So you see what this woman did.
Unaona kitu ambacho mwanamke alifanya hapa?
That she had a expensive perfume, cost a lot of pesa.
Unaona kwamba alikuwa na manukato haya ambayo yalikuwa yanagharimu hela nyingi.
But she saw Jesus.
Lakini alimuona Yesu.
The Jesus is the source of life.
Kwamba Yesu yeye ndiyo chanzo cha uzima.
Everything you need is in Jesus.
Kwa kila kitu ambacho unahitaji kipo kwa Yesu.
And he knew and she knew that he was going to the cross.
Na yeye alijua huyu mwanamke kwamba yeye Yesu alijua kwamba anakwenda msalabani.
So actually she was preparing Jesus for the cross.
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya pale na yale mafuta ya gharama ambayo alimwagia Yesu, maana yake alikuwa anamuandaa kwa ajili ya kwenda msalabani.
So she broke it and she poured it.
Kwa hiyo alivunja kile kibweta alafu akamwagia kichwani kwake.
Poured it all over Jesus.
Akamwagia juu ya kichwa cha Yesu.
And it went down from his head all the way down.
Kwa hiyo ikamwagika kutoka katika kichwa chake mpaka chini.
Then it got into his beard.
Na inawezekana zikawa zimenasanasa kwenye ndevu, sijui alikuwa na ndevu, mimi sijui.
And the whole room smelled that from Jesus.
Na kile chumba chote kikawa kimejaa na harufu ya yale manukato.
But if we continue to read, verse in there,
Kama ukiendelea kusoma sasa kuanzia mstari wa 4.
But there were some who were basically angry amongst themselves and said, why was this fragrant oil wasted?
Palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwa nini kupoteza marhamu namna hii?
So that means anything that we do for Jesus, is it wasted?
Je, hii inamaanisha kwamba kila kitu tunachokifanya cha Yesu tunapoteza?
Yeah. Are you here wasting your time?
Je, wewe uko hapo unapoteza muda wako?
No, no. Anything we do for Jesus is worth doing.
Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakifanya kwa Yesu ni cha thamani.
But you see, who said that to that person? Who said it?
Je, sasa uliza nani aliyesema haya maneno kwa huyu mama?
It was Judas.
Alikuwa ni Yuda.
The same person that was stealing money from Jesus.
Mtu yule yule ambaye alikuwa ni mzee wa kuiba fedha kwenye kamkoba.
He knew that, hey, I can take that money, I can do something else with it.
Alikuwa anajua kwamba naweza nikapata pesa afu nikafanya mambo yangu.
Yeah, Jesus is not worth all that. Jesus is not worth the perfume.
Kwa hiyo kwamba kana kwamba Yesu hana thamani kulinganisha na thamani ya ile perfume, ile marhamu manake.
But if you study that, the perfume costs a year's salary, 1 year salary.
Lakini kama umesoma hapa, kwa hiyo hii marhamu ambayo ilikuwa kwenye hichi kibweta kilikuwa kinagharimu mshahara wa mwaka mzima wa mtu.
What's a 1 year salary average like for a good job in Tanzania or Zanzibar? What's a good salary?
Jamani, kima cha chini cha mshahara wa mtu kwa mwaka mmoja kwa hapa Zanzibar ni shilingi ngapi? Kima cha chini alafu tukitimes kwa mwaka mzima ni laki ngapi?
What is it? 600,000? What?
Tuchukue laki tatu.
What is it? Laki moja? I mean, what? I don't know. She do it.
Laki tatu. Kwa mwezi 300,000, kima cha serikali ni 300,000.
Serikali sio 500,000, 600,000.
Serikalini siku hizi wamepandisha.
Serikalini wanalipa zaidi.
Wanalipa zaidi. Askari wanakula tatu mwanangu. Serikali wanakula tatu askari. Okay, 300,000 mara mwaka mzima ni milioni moja na ngapi?
What is it? Laki sita, laki tatu, laki sita.
Milioni 3? Milioni 6? Milioni 3.
It's a good salary.
3 million and 600 shillings something, something.
3 million. It's a good thing.
Yeah, 3 million and 600 something.
Okay. So imagine that that bottle
Kwa sasa vuta picha kile kibweta kile kichupa kilikuwa kina gharama ya zaidi ya milioni 3.
costs like 3 million shillings, like more. Can you imagine?
Wewe vuta picha tu.
And Jesus is sitting there, and she broke it and she poured it all over Jesus.
Alafu Yesu amekaa pale akakivunja kile, alafu akamwaga yale mafuta yanayogharimu milioni 3. Na
How many here would have said, oh, you wasting that? No, you don't know.
wangapi
You do not know Jesus is the Christ. You do not know.
kwamba fanya kama wewe umjui Yesu ndiyo Kristo, alafu ndo uko hapo.
So don't think like a Christian.
Kwa hiyo usifikirie kama mwanadamu, fanya kama na wewe ndo uko hapo, alafu unatambua thamani ya yale mafuta, alafu fanya ndo umjui Yesu kama ni Kristo, ungesemaje na unajua thamani ya yale mafuta?
Kama ningekuwa namjua ningelalamika.
Even if I could know Jesus, I could complain.
See? See? You're like, what? What?
Ungeanza kushangaa, ni nini?
What are you doing?
Unafanya nini hapa?
No, stop.
Acha.
I could have go buy a car with that.
Nitaweza kununua gari na hiyo fedha
I could feed my family for a whole year.
naweza nikalisha familia yangu kwa mwaka mzima kwa fedha hiyo.
You wasting it.
Unapoteza.
But no, she saw Jesus.
That he is the source.
Lakini huyu mama alimuona Yesu kama chanzo,
Hallelujah. Everything comes from him.
kwamba kila kitu kinatoka kwake, kwamba nitakwenda kumwaga hii marhamu kwake, Haya mafuta nitamwaga juu yake.
So I'm going to pour out this oil on him. But today, we need to pour out ourselves.
Lakini leo sasa hatumwagi tena mafuta, tunatakiwa kujimwaga ama kujimimina sisi wenyewe,
Yeah, we are that offering today.
kwamba sisi ndio dhabihu sasa.
Yeah, you have to pour out yourself.
Kwa ni lazima ujimimine we mwenyewe katika 100% ya maisha yako.
100%. This is what Jesus is asking you today.
Hivyo ndivyo ambavyo Yesu anakutaka wewe leo.
Hallelujah. Four, number five. Tano.
Mstari wa 5
For it might have been sold for more than 300 denarii, or whatever that was in their day, and given to the poor. And they criticized her sharply. Verse 5.
nasema, maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa dinari 300 na kuzidi, wakapewa maskini, wakamnung'unikia sana yule mwanamke.
But Jesus said, verse Sita, Jesus said, let her alone. Why do you trouble her? She has done a good work for me.
Yesu akasema, mwacheni, mbona mnamtaabisha? Amenitendea kazi njema.
For you have the poor with you always, and whatever you wish you may do good to them. But me, you do not have me always.
Maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, na kila mpendapo mwaweza kuwatendea mema, lakini mimi hamnami siku zote.
She has done what she could. She has come beforehand to anoint my body for burial.
Ametenda aliyoweza, ametanguliza kuupaka mwili wangu marhamu kwa ajili ya maziko.
And here you go. This is the reason that I'm reading this right now.
Na hapa ndiyo sababu ya mimi kuisoma hii.
It says, verse 9, Tisa.
Kwenye mstari wa 9.
Or surely I say to you, wherever this gospel is preached into the whole world, what this woman has done will also be told as a memorial for her.
Amini nawaambia, kila ihubiriwapo Injili katika ulimwengu wote, na hii alilotenda huyu litatajwa kwa kumbukumbu lake.
You see, what she did,
Unajua kile kitu ambacho alifanya yule mwanamke
we are still talking about it today.
bado mpaka leo tunaendelea kukizungumzia.
Yeah, it's been 2,000 plus years,
Miaka 2000 na zaidi imeshapita,
and we're still talking about this.
lakini bado tunazungumza kwa habari ya hichi kibweta cha mafuta.
Hallelujah. A woman that poured out everything that she had
Mwanamke ambaye alitoa kila kitu ambacho anacho juu ya Yesu.
on Jesus. And this is her reward. She in heaven, and we're still talking about her today.
Kwa hiyo yuko mbinguni, lakini sasa hivi bado tunaendelea kuzungumza tu kwa habari zake.
So was it wasted?
Je, alipoteza?
No. Jesus said, you prepared me for the cross.
Yesu anasema hapana, yeye ameniandaa mimi kwa ajili ya mauti yangu, maana ya kwenda msalabani.
And the cross set all of us free.
Na huo msalaba ndio uliotuweka sisi wote huru.
You see.
Umeona?
So who should we trust in?
Je, tumwamini nani sasa?
Trust in man or God?
Tumwamini mtu au tumwamini Mungu?
We should trust in God.
Ni nani tutamwabudu? Tutamwamini Mungu manake.
But many people today, they say they are born again.
Lakini watu wengi leo wanasema wamezaliwa upya,
They love Jesus.
wanampenda Yesu,
They serve Jesus.
wanamtumikia Yesu,
But they put their trust in man.
lakini wameweka tumaini lao kwa watu.
And when you put your trust in man,
Na unapoweka tumaini lako kwa watu,
you put yourself under a curse.
maana yake unajiweka katika laana we mwenyewe.
Even though Jesus already paid the price.
Hata kama Yesu tayari ameshalipa gharama.
Hallelujah.
Jamani, amina.
Do you understand?
Hey, ya moto hiyo. Jamani, unaelewa?
Yeah, you see. Do you see?
Unaona hiyo?
Do you see?
Jamani, unaona hiyo?
Hallelujah. Are you awake?
That's hot.
Yeah.
That's hot thing.
Are you? Yeah, it's hard. Are you awake today?
Jamani, vipi? Tuko pamoja?
You know, the truth sets you free, you know.
Ni kweli kabisa, ukweli kweli utawaweka huru. Amemaliza, lakini kama unamtegemea mtu, wewe uko chini ya laana hata kama Yesu kamaliza yote.
Yeah. So let's turn to Jeremiah chapter 17.
Hem, tuende kwenye kitabu cha Yeremia 17, 17, right?
Yeah. This is a foundation.
Yeremia 17.
Huu ni msingi tu.
When you get this revelation
Unajua utakapopata huu ufunuo
that everything comes from God,
kwamba kila kitu kinatoka kwa Mungu, maana yake unaweza kufanya jambo lolote kwa Mungu.
you can do anything for God. Nothing will be impossible for you.
Sio kwamba kuna kitu kitakuwa hakiwezekani kwako.
Because man is limited. Man can only do so much.
Kwa sababu mtu ana vizuizi kwamba ana mwisho wake, hawezi kufanya zaidi, kuna viwango vyake anafika mwisho.
God is not a man.
Lakini Mungu sio mwanadamu.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
And we worship him in spirit and truth.
Na tunamwabudu katika roho na kweli.
He said, I am not a man
Na anasema kabisa mimi sio mtu kwamba niseme uongo.
that I should lie. So God does not lie.
Kwa hiyo Mungu hasemi uongo.
Everything that comes from his mouth,
Kwa hiyo kila kitu ambacho kinatoka katika kinywa chake
it comes to pass.
lazima kitimie hicho kitu.
Jesus said, heaven and earth will one day pass away.
Yesu alisema, anasema kabisa mbingu na dunia hivi vyote vinapita, lakini neno langu, neno langu, neno langu, neno langu, neno langu halitapita daima.
But he said, my words, my words, my words, my words, my words will never pass away. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Do you understand?
Je, unafahamu?
So who should we put our trust in?
Je, ni nani tumwamini tuweke imani zetu?
A person that one day will die,
Je, ni mtu ambaye atakufa baadaye ama ni Mungu ambaye hatakufa?
or a God who will never die? Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. This what stops people from doing what God has called them to do,
Hichi ni kitu ambacho kinawazuia watu kufanya kile kitu ambacho Mungu amewaitia kufanya,
because they're looking at man.
kwa sababu wanawaangalia watu.
Jeremiah
Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5.
chapter 17, verse 5. Thus says the Lord. So I did not write this. So I just want to let you know. I did not write this.
Sikuiandika hii, like it was not in your that you want to speak it about.
Yeah, I did, yeah. Yeah, I did, no. Yeah, that too, but I did not write it. I'm just saying, like, you understand?
I get it. I do understand.
So don't get mad at me.
Jamani, usinikasirikie, mimi sijaandika hili andiko.
Yeah.
Sijaandika hili andiko hapa. Kwa hiyo usinikasirikie tunapoenda kusoma, usije ukanikasirikia.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm laying a foundation, so
Naweka msingi tu bado.
it's a joy to serve Jesus.
Ni furaha kumtumikia Yesu.
Yeah, it is. So I want to see some smiles on your face.
Kwa hiyo natamani kuona tabasamu kwenye nyuso zenu.
But if this is touching your heart, it's not me, it's the Holy Spirit.
Lakini kama ni kitu ambacho kinagusa moyo wako, sio mimi, ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah. So thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart departs from the Lord. For he shall be like a shrub in the desert, and shall not see when good comes, but shall inhabit parched places in the wilderness, and a salt and land where it shall not be inhabited. So, yeah, 5 and 6, yeah.
So verse 5 and 6. Kwa mstari wa 5 na wa 6. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
But I have good news today.
Lakini nayo habari njema leo kwamba huyo mtu wa namna hii sio wewe.
That is not you. Hallelujah. This is you.
Haleluya.
This is you right here, what we're about to read.
Kwa hiyo hapa tunapoenda kusoma ndo wewe sasa.
Number Saba.
Verse 7.
Blessed is the man who trusts in the Lord and whose hope is in the Lord.
Sasa huu wa saba huu tunaenda kusema ndo wewe sasa. Anasema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Hallelujah.
Haleluya.
You're blessed.
Umebarikiwa.
Tell your person next to you, you're blessed.
Hebu mwambie jirani yako kwamba umebarikiwa.
Tell the other person,
Hebu mwambie, geukia upande mwingine, mwambie na jirani yako upande mwingine umebarikiwa.
you're blessed.
Yeah, umebarikiwa.
But lakini,
But
only those who what? Trust in the Lord. Only.
wale tu, lakini wale tu wanaomwamini Bwana.
So if you're not trusting in the Lord, what is that?
Kama haumwamini Bwana, nini kinatokea?
Yeah, okay. I mean, we just read it.
Si tumesoma tu.
Not Nani.
8 verse 8.
For he shall be like a tree planted by the waters, Which spread out his roots by the river, and will not fear when heat comes. But his leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor shall he cease from yielding fruit.
Mstari wa 8 anasema maana atakuwa kama mti nani sasa hapa? Huyu ambao tumemsoma namba 7 hapa. Anasema namba 8 kwamba maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautoona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Hallelujah. So that means it does not matter what is going on in the world.
Maana yake hii inamaanisha hakuna kitu ambacho kinajalisha chochote ambacho kinaendelea huko duniani.
The economies of the world can crash.
Maana yake uchumi wa kidunia unaweza ukaanguka ukaporomoka.
Every government can fail.
Serikali zinaweza zikashindwa.
It can look hopeless if you look.
Unaweza ukatazama na ukaona hakuna tumaini la kutumainia.
But those who trust in the Lord
Lakini wale ambao wanamtumainia Bwana watabarikiwa.
will be blessed. It does not matter what you see, because God is your source.
Haijalishi nini unaona, kwa sababu Bwana ndiyo chanzo chako na Mungu anaweza kufanya kitu chochote.
And God can do anything. Hallelujah.
Haleluya.
When Peter walked in the room one time, he walked into the room.
Unajua pale Petro
Peter walked into the room, yeah, the room where Jesus was sitting.
to the room. Petro alipoingia kwenye chumba ambacho Yesu alikuwepo,
And he acts like the government is asking us we have to pay our taxes.
akamwambia Bwana Yesu kwamba kuna tunatakiwa kulipa ushuru.
You know, what did Jesus do?
Yesu alifanya nini?
Did he say, oh no, I do not know what we're going to do?
Alisema mimi hata sifahamu tunafanyeje sasa.
Oh man, what should we do, Peter, Petro?
Na ye alimuuliza Petro akasema, sasa Petro tunafanyeje?
Should we go work?
Je, tunatakiwa kwenda kufanya kazi?
Man, you still got that samaki business, right?
Unasema au inabidi urudi kwenye biashara yako ya samaki tupate hela.
Maybe we can go catch some fish to pay the taxes.
Au inabidi tuwe tukachukue samaki ili tupate pesa tuje tulipe ushuru.
Yeah, maybe we can do that.
Au pengine naweza tukafanya hivyo.
Maybe I can go back to my job, building stuff, like building.
Au nirudi kwenye kazi yangu, kujenga vitu.
You remember he was a carpenter, you know.
Unakumbuka alikuwa yeye ni seremala.
Jesus used to build stuff. Maybe if I work another some hours,
Pengine Yesu naye alisema hivyo kwamba ngoja niende nikafanye useremala wangu, nifanye kazi kwa masaa kidogo nipate pesa.
maybe I can have enough pesa.
Ninaweza nikapata fedha ya ziada.
Oh, you know. No, what did he say?
Hapana, alisema nini Yesu?
He said, Peter, I want you to go to the water.
Alimwambia Petro, nataka uende katika maji.
I want you to throw out your hook.
Nataka urushe ndoano yako.
And the first fish that you catch,
Na samaki yule wa kwanza utakayemkamata,
it's going to have a gold, silver coin in his mouth.
kutakuwa kuna shekeli ndani mwake. Sijui ni shekeli, sijui ni nini.
Yeah, a coin.
Ndio shekeli eh?
Yeah.
Nimepatia mwanangu. Mungu akubariki.
Corn, yeah, in his mouth.
Shekeli itakuwepo katika kinywa chake.
And that will be enough to pay the tax.
Kwa hiyo hiyo itatosha kabisa kulipa hiyo gharama.
Jesus didn't even break a sweat. He wasn't sweating or anything.
Hata hakutoka jasho Yesu.
He was just sitting there.
Alikuwa amekaa tu.
Peter, just do this,
Anamwambia Petro, fanya hivi.
and the taxes will be paid.
Alafu na hiyo gharama ya itakuwa imeshalipwa hiyo ya kulipia ushuru.
So that's what he's telling you today.
Hivyo ndivyo ambavyo anakuambia wewe leo.
God is saying, listen, you do this, and everything will be paid.
Anakuambia wewe fanya hivi, halafu katika kufanya hivi kila kitu kitalipwa.
Everything will come to pass.
Kila kitu kitakuja.
You just obey me because I'm your source.
Wewe nitii mimi kuu, kwa sababu mimi ndiyo chanzo chako.
Blessed is the man who trusts in me.
Amebarikiwa mtu yule anitegemeaye mimi.
Hallelujah.
Amina.
So you have to make a decision today.
Ni lazima ufanye maamuzi leo kwamba je, ninapoendelea kuishi,
Will I continue to live trusting in man? Trusting in man? Will I continue to live trusting in man?
kama ninapoendelea kuishi kumwamini mtu,
Will I make a decision today
au nifanye maamuzi leo kwamba chanzo changu ni kutoka kwa Mungu.
that my source is from God? Because if you look at a river, like a river,
Kwa sababu kama ukiangalia katika mto,
I've been to Misri, I've been to Egypt, and I've been to the Nile River.
nimekuwepo kule Misri, nimekuwepo katika ule mto Nile.
Yeah, three months ago I was there.
Miezi mitatu iliyopita nilikuwepo pale.
So everywhere you go is desert.
Kila sehemu unapoenda
It's like, it's look dead, you know?
inaonekana kama kuna vitu vimekufa.
But you go to the Nile River
Lakini ukienda katika ule mto Nile
and you see green grass, trees.
unaona miti na majani ya kijani.
Everything is near the river.
Kila kitu ambacho kiko karibu na ule mto,
Because the source of water is there.
kwa sababu chanzo cha maji kiko pale.
So it does not matter if it does not rain everywhere else.
Kwa hiyo hiyo haijalishi hata kama hakuna mvua sehemu nyingine yoyote,
That same tree is still green.
lakini mti ule ule uliokuwepo pale bado wa kijani.
You see, it does not matter what's going on around them.
Kwa hiyo haijalishi ni kitu gani kinaendelea kukuzunguka, lakini mizizi imeenda chini mpaka kwenye ule mto,
Their roots are deep into the Nile River. You see, the source is from the water.
kwamba chanzo kinatoka katika maji.
The source is not from around Egypt.
Kwa hiyo sasa chanzo hakitokani tu na pale Misri, sehemu nyingine yoyote.
It's the same thing with your life.
Hivyo ndivyo ilivyo hata katika maisha yako, kwamba Mungu ndiye chanzo.
God is the source. Hallelujah. And everything that comes flows from him.
Kwa hiyo kila kitu ambacho kinakuja kinapitia kwake.
Hallelujah. It does not flow from you.
Kwa hiyo hichi hakitokani na wewe
It does not flow from another person.
na hakitokani na mtu mwingine, inatokana na Mungu.
That it flows from God. Hallelujah. What I want to talk about today, like I said, I was laying a foundation, but what I really want to talk about
Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, ninachotaka kuzungumza leo, kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba naendelea kuweka msingi,
is that when you do the Father's business,
kwamba kama utakuwa unafanya mapenzi ya Baba,
that he calls you to a place. He calls you to a place, a location.
kwamba ambaye amekuitia katika sehemu fulani,
And that place is called, was it Hapo? There, like there, like, understand? That is the name. It's called there.
Pale.
Yeah, Pale. Yeah, that's what it's called. That's the name. Understand? So when God calls you, he called, the name of the place is there.
Kwa hiyo kama Mungu akiwa amekuita
That is the name.
kwamba na anakupa jina la sehemu ambayo unatakiwa kwenda,
Yeah. But you have to have something, some revelation before you get there.
lakini ni lazima kabla hujafika pale, lazima uwe na ufunuo.
Before you get there.
Lazima uwe na ufunuo kabla hujafika pale ambapo Mungu amekuita na anataka uende. Lazima kwanza uwe na ufunuo.
That you got to understand that you have been redeemed.
Ni lazima uwe na ufahamu wa kuelewa ya kwamba nimekombolewa
Redeemed from the curse of the law.
kutoka katika ile laana ya sheria.
Yeah, you have been redeemed.
Wewe umekombolewa.
Like we said, from sickness, disease,
Na tumekombolewa kutoka katika, tumeona katika magonjwa na kuumwa,
sin,
dhambi.
your joy has been given back to you.
Kwa hiyo furaha imerejeshwa tena ndani mwako ambayo haukuwa nayo.
Your peace has been given back to you.
Amani imerudi tena ndani mwako.
Your health is given back to you.
Afya yako imerudi tena, kama ya dada Imani imerudi.
You see. So that means anything that's not from that
Maana yake afya yoyote, jambo lolote ambalo
is not from God.
jambo lolote Can you say it again?
Yeah, no, anything that brings no joy, no peace.
Unajua kitu chochote ambacho hakileti hayo mambo ambayo tumeyasema hapa, furaha, amani, afya njema, kama haileti hiyo, maana yake haitokani kwa Mungu.
Yeah, anything brings sickness to your body,
Jambo ambalo linaleta magonjwa, kuumwa ndani ya mwili wako ama magonjwa, hiyo ni sehemu ya laana ya sheria.
that's part of the curse of the law. But what Galatians 3:13 says?
Lakini Wagalatia 3:13, 14 inasemaje?
It says this: Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us, for it is written, cursed is everyone who hangs on a tree.
Inasema hivi, anasema sura 13, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Hallelujah. Verse 14.
Mstari wa 14
That the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith.
anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Do you see that when you became born again,
Unaona kwamba unapokuwa umezaliwa upya, manake baraka ya Ibrahim Tayari inaingia kwa mataifa.
that the blessing of Abraham has come to the Gentiles. Yeah, we are one now.
Kwamba sasa hivi tumekuwa wamoja sasa.
So everything that you read in the Old Testament, every blessing that from Abraham, Isaac, Jacob, the list goes on.
Kwa hiyo kila kitu ambacho unasoma katika Agano la Kale, kila baraka ambayo imeandikwa kwa Ibrahimu, kwa Isaka, kwa Yakobo, na listi hiyo inayoendelea mbele, mlolongo wa hao watu ambao wametoka kwenye uzao wa Ibrahim, wa Daudi na Sulemani,
David, King David, Daudi, Solomon, all those blessings
zile baraka zote ambazo zimeainishwa zinazotoka kwa Ibrahim.
comes from Abraham. And what the Bible say?
Na Biblia inasema nini?
He said, the blessing of Abraham
Anasema na zile baraka za Ibrahim na sasa zimeshakuja juu yako.
has now come upon you. Hallelujah. And it's only if you receive it though.
Na hii ni pale utakapopokea kwa imani.
By faith. By faith.
Kwa imani.
Tell your neighbor, by faith.
Hebu mwambie jirani yako kwa imani.
Yeah. Nzuri sana. Deuteronomy 28.
Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Deuteronomy 28.
Yeah, Deuteronomy 28.
Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28.
You know, the devil does not like this.
Unajua shetani halipendi hili.
Because I know everything that he's trying to plan.
Kwa sababu najua kila kitu ambacho najaribu kupanga.
Because the two things I already mentioned that really attacks the body of Christ is sickness and finances.
Unajua vitu, the two things.
Yeah, two things, sickness and finances. That's the major things that attacks the body of Christ.
Kwa hiyo magonjwa na swala la kiuchumi, hayo ndio meja, nasema au ni mambo makubwa sana. Tumetaja matatu, lakini hayo mawili ndio ambayo yanazuia sana ama yanasumbua sana mwili wa Kristo.
But if you know that who you are in Christ,
Lakini kama ukitambua wewe ni nani katika Kristo,
you can receive the blessing.
unaweza ukapokea baraka.
Because really prosperity, you know that word prosperity?
Unajua, I get it.
Yeah.
Unajua mafanikio,
Yeah. When you are prosperous,
unapokuwa unafanikiwa ama umefanikiwa,
it's not about meeting your needs only.
sio kwa habari ya kupata yale mahitaji ambayo unayapata. Kwa hiyo kufanikiwa, hatuhesabu mtu amefanikiwa kwa sababu amepata yale mahitaji ambayo anayataka.
That is just the beginning.
Huo ni mwanzo tu.
Prosper is being prospering is basically meeting the other needs of people.
Kwa hiyo mafanikio zaidi ni kukutana pia na mahitaji ama haja za watu wengine manake.
That's when you know you're blessed,
Hapo ndipo utakapoanza kujua baraka zako.
because you can meet other people's needs.
Maana yake utaanza pia kuwahudumia ama kutoa mahitaji ya watu wengine pia.
That God has already met your need,
Kwamba tayari Mungu ameshakutana na mahitaji yako na sasa umebarikiwa na sasa unatiririka, manake baraka zimejaa, ni kama kikombe.
but now you're so blessed that it's overflowing. Just like a cup, just like a cup, like a cup, you pour maji in it.
Unapoweka water ndani halafu ikafika mpaka juu, na kama ukiendelea kumwaga, unaendelea kumwagia, unaendelea kumwaga yale maji yanaanza sasa kufurika.
Then it gets to the top. If you keep pouring, you keep pouring, you keep pouring, it starts to overflow. Hallelujah.
Haleluya!
That's for everybody here today.
Na hivyo ndio kwa kila mmoja wetu hapa.
You're meant to live in the overflow.
Ni lazima uishi katika mtiririko, katika ule ujazo, ili ndani mwako sasa uanze kutiririka katika roho,
The overflow of the Spirit, the overflow of the blessing.
kujazwa na kutiririka katika roho na baraka manake.
Yeah. This is for everybody here.
Hiyo ni kwa ajili ya kila mmoja hapa.
This is not just for one person.
Na hii sio kwa ajili tu ya mtu mmoja,
This is not just for a few people.
na sio tu kwa ajili ya watu fulani wachache.
This is for the whole body of Christ.
Hii ni kwa ajili ya mwili wote wa Kristo.
If you're born again, this is for you today.
Kama umezaliwa upya, hii ni kwa ajili yako leo.
It's up to you to receive it, to take it by faith.
Ni juu yako wewe kupokea hii, kuchukua hii kwa imani.
Nobody can force you.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukulazimisha.
You can say, I do not receive that.
Unaweza ukasema mimi sipokei hiyo leo, lakini mimi nasema nitachukua kwa ajili yako.
And I'll say, I will take it for you. Yeah, I will take it for you.
Mimi nitachukua kwa ajili yako.
Yeah, because there's more things that God needs to do on the earth.
Kwa sababu ni vitu vingi zaidi ambavyo Mungu anataka kufanya hapa duniani.
And we cannot do it sick. We cannot do it doing God's will sick.
Na hatuwezi, we cannot do it when we sick.
We cannot do, sick, you know, we cannot have, yeah, when we sick, correct.
Yeah, I get it.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kufanya hayo mambo mengi ambayo Mungu anataka kuyafanya hapa duniani tukiwa tunaumwa.
And we cannot do it with no money.
Na hatuwezi tukafanya hivyo kama hatuna hela, mpunga, chenchi.
Yeah. He said, go into all the world and what? Preach.
Anasema nendeni ulimwenguni wote na mkahubiri.
Did he say go into all the world and preach if you have the money? Did he say go into all the world and preach if you have the money?
Je, alisema nendeni ulimwenguni kote Mkahubiri kama mnayo hela. Alisema hivyo?
No, he just said go and preach.
Lakini yeye amesema nendeni mkahubiri.
Why?
Kwa nini?
Because he's the source.
Kwa sababu yeye ndiyo chanzo.
Yeah, everything comes from him.
Kila kitu kinatoka kwake.
You just go.
We nenda tu.
Go.
Nenda.
Just go.
We nenda tu.
And as you go, everything will come.
Na kama unavyoendelea kwenda, kila kitu kinakuja.
Hallelujah.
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 What stops people from doing anything from God?
Kitu gani kinawazuia watu kufanya chochote kutoka kwa Mungu?
They're not going.
Kwa sababu hawaendi.
They're not going.
Hawaendi.
They're just sitting there.
Wamekaa tu hapo.
Waiting.
Wanasubiri.
God will come.
Kwamba Mungu atakuja.
He's going to help me.
Atanisaidia.
But he already said.
Lakini tayari ameshasema.
Go.
Nenda. Come on. Harabasha.
Come on. Just go.
Nenda.
And as you go, everything will come.
na unapoendelea kwenda, Kila kitu kinakuja.
What did he say?
Amesemaje?
Seek first the kingdom of God and his righteousness and all these other things will be just added to you.
kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mengine Utazidishiwa.
Hallelujah. Hallelujah. Do you see?
Umeona?
You got to do what first?
Nini unatakiwa kufanya kwanza?
Do the Father's business.
Fanya kwanza biashara ya Baba.
Seek first the kingdom.
Tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Everything is in the kingdom.
Kila kitu kipo katika huo ufalme.
Everything you need is in the kingdom.
Kila kitu ambacho unacho ama unatakiwa kukipata kipo katika ufalme.
Do you see today?
Je, unaona leo?
But it comes through faith.
Lakini haya yote yanakuja kwa njia ya imani.
And it comes through obedience.
Lakini pia jambo la pili inakuja kwa njia ya utii.
You have to have faith.
Ni lazima uwe na imani, lakini lazima uwe katika matendo, uweke ile imani yako katika matendo, ufanye kitu fulani.
But you have to act. You have to do something. You have to do something. Faith without actions is dead.
Kwa hiyo imani pasipo matendo imekufa.
You can have all the faith.
Unaweza ukawa na imani zote, lakini kama hufanyi chochote,
But if you don't do anything, nothing God is telling you to do will come to pass.
Maana chochote ambacho Mungu anakuambia ufanye hakitatokea.
You can pray.
Unaweza ukaomba.
And I love praying, trust me. I love praying.
Mimi napenda maombi, niamini.
But once you pray, and you say katika jina la Yesu,
lakini unapoomba, and then when you say in the mighty name of Jesus, and then unaenda na kumwamini Mungu, kwa sababu kile ambacho umeomba, unaamini ya kwamba unapokea Kwa njia ya imani.
you go and trust God because what you pray, you believe that you receive by faith. Do you understand?
Unafahamu hii?
You're not just sitting here doing nothing.
Sio unakaa alafu hufanyi kitu kingine chochote.
Faith is what pleases God. Well, faith is pleases God. I don't know that, you know.
Imani inampendeza Mungu, eh?
Faith.
Watu wanaenda katika njia ya imani inampendeza Mungu. Kuna andiko linasema hivyo, eh?
Hebrews chapter 11 verse 6.
Kitabu cha Ibrania 11.
Yeah. 11 verse 6.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Without faith we cannot please God.
Yeah, without faith. Who want to read that?
Nani anataka kuisoma hiyo Waebrania 11?
I want you to read it out loud.
Nataka kuisoma hiyo kwa sauti. Nani asome hapo kwa sauti?
Get recorded. Haraka, you know.
Waebrania, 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 Waebrania
11 mstari wa 6.
11:6.
Stand up, see mama. Stand up.
Hii kazi siipendi lakini sina namna, itabidi nifanye.
Nayo inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Hallelujah.
Just so you let me put the mic again. That's why I don't like this. Okay.
So do you see
Kwa hiyo unaona hapa
that you have to have faith?
kwamba ni lazima uwe na imani, halafu ni lazima uamini,
You have to believe that God is, and that you got to believe that he will reward you.
Na kwamba uamini kwamba Mungu atakupa wewe thawabu, atakutunuku kwa wale wamtafutao, kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao, maandiko yanasema.
Those who seek him. Yeah, you have to believe.
Ni lazima uamini.
That takes faith.
Hii kwa njia ya imani manake.
Yeah. The reason that we're here, the reason why you're here today,
Sababu ya wewe kuwepo hapa leo, kwa sababu umeamini, unayo imani, halafu umechukua umeweka katika matendo.
because you believe. You had faith, and you took action. The reason that I'm here today, I had faith, but I obeyed God, and I got in the plane, left everything, and came here.
Sababu ya mimi kuwepo hapa leo ni kwa sababu ninayo imani, lakini nilimtii Mungu, halafu nikaingia kwenye ndege, nikaacha kila kitu na nikaja hapa.
If I would have just had faith,
Na kama ningekuwa na imani peke yake,
I would have just stayed in America.
Ningekuwa tu nimekaa Marekani.
But you see, faith takes action.
Lakini unaona, imani inaweka katika matendo haya mambo yote kwa pamoja.
It works together. It works together.
Vinafanya kazi pamoja, imani na matendo.
Do you see? It's together. Faith and action.
Imani, matendo.
Somebody say, I have action, but don't have faith.
Watu wengine wanasema kwamba ninayo matendo lakini sina imani.
I say I have faith and I show you by my actions.
Na mimi nasema ninayo imani lakini nakuonyesha kwa matendo yangu.
Hallelujah.
Jamani, haleluya.
Deuteronomy 28.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati
If there's too many blessings, scriptures for you, you know,
28, yapo mabaraka mengi sana.
then, you know, you can step out and take a break. You can step out and take a break if it's too much for you, you know.
Yeah, it's like we can, yeah, I get it.
Yeah, too. Yeah. It's a joke. You know, sorry.
Mabaraka yako mengi sana jamani, maana sijui tuite baraka, sijui tuite mabaraka, maana ni mengi. Unaweza ukachukua kiasi chako hapo ukasema leo napumzika, sichukui tena, nitachukua kesho. Ukachukua, lakini zipo pale kwa ajili yako. Jamani, amina.
Yeah. Deuteronomy chapter 28, verse 1.
Kuanzia mstari wa kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza.
Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully in his commandments, which I command you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth.
Jamani, Biblia ya Kiingereza imetaja huu mstari mzuri sana mpaka lakini nitasoma kwa Kiswahili wote tuelewe, lakini translation ya English imekaa vizuri sana. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
If you obey the voice of the Lord.
Kama ukitii sauti ya Mungu.
See, it's something that you have to do.
Kwa hiyo ni kitu fulani hichi ambacho unatakiwa kufanya.
It's something that we have to do.
Ni kitu ambacho tunatakiwa kufanya.
If you obey, then the blessings will happen.
Kama ukitii, halafu baraka.
He said he will set you high above
Halafu anasema atakuweka juu juu ya mataifa yote ya duniani kama ukitii.
over all the nations of the earth if you obey. Verse 2.
Mstari wa pili,
And all these blessings shall come upon you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God.
na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Do you understand?
Umefahamu?
That yeah.
Huku just a second. Huku anasema utakapo isikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Kwenye Kiingereza anasema utakapoitii sauti ya Bwana Mungu wako.
Yeah.
Jamani, hapo nimeona niseme kwa sababu ni muhimu sana.
So I don't know if they have that in Kiswahili, like overtake. Like, yeah, okay, understand.
I take it. I will just clarify because the meaning in English is very deep more than Swahili.
Yeah, understand. Yeah.
So I will just explain it so we can.
I will explain it. So basically, you're focused about the Father's business.
Kwa hiyo kimsingi maana yake wewe ni kuendelea kukaa katika ile biashara ya baba ama mapenzi ya baba.
Mfano, he is you.
Example. Mimi sasa.
Yeah. This is you. This is you. Picture this is you.
Kwa mfano, yani nyinyi wote jiwekeni mna sura mbaya kama yangu.
You are focused on the kingdom.
Mfano.
You are focused on the kingdom.
Jamani, umefahamu huo mfano? Yaani kwamba tunatoa mfano sasa.
Yeah.
Mimi nasimama kwenye nafasi yenu. Kwa hiyo nyinyi nyote jichukulieni kama mimi ndo mfano wenu, nasimama hapa mwenye sura mbaya. Yaani nyinyi nyote mna sura mbaya kama mimi. Kwa mfano haya tunaangalia tunamtazama, tunaangalia ufalme wa Mungu.
Everybody, just imagine you. Yeah, you're focused on the kingdom.
Kwa hiyo tunaangalia ufalme wa Mungu kwamba mitazamo yako yote unaangalia Mungu maana.
And as you obey God and do what God is calling you to do,
Alafu unapoendelea kumtii Mungu na unafanya kitu ambacho Mungu amekuita kufanya.
I represent the blessing.
Hey.
Just imagine, just mfano, I'm the blessing, me.
Sasa huo mfano jamani, tunaendelea kwenye mfano. Huyu yeye atakuwa baraka, lakini mimi ndo baraka. Lord, come on.
Yeah, you're, oh, okay. Right, hold it. You are blessed. I'm blessed too, you know, we're both blessed.
Hey, why
I'm Baraka.
are you taking my name?
He's Baraka, I'm Baraka. Okay? So as he's focused, as you, everybody, you're focused.
Kwa mimi jamani nimewakilisha ninyi, yani kwamba ndo tunaendelea kumtazama
You're not looking for the blessing. You're not looking, you just focus on the kingdom.
kwamba haumwangalii Rodrick au Baraka. Haya, uangalii Baraka. Rodrick yeye ana present Baraka, na maana baraka ziko nyuma yangu.
Yeah. So the blessing will come as you focus on the kingdom and overtake you.
Lakini ukiendelea kuangalia ufalme wa Mungu, maana yake baraka ilipokuwa nyuma yenyewe ndio itakuja itakupata wewe maana yake.
You see, you do not see the blessing coming.
Kwa hiyo uoni baraka inakuja, wewe unaangalia, unamtazama Yesu, unaangalia ufalme wa Mungu, baraka iko nyuma.
It will just come. Yeah.
Alafu yenyewe inakuja.
It comes. Yeah, it just comes and overtakes you.
Inakuja alafu yenyewe ndio inakupata wewe na sio wewe kupata baraka.
Yeah, you do not see the blessing coming.
Kupatwa kwa jua. Kwa hiyo wewe huoni hizo baraka zinapokuja.
You're just focused on the Father's business.
Wewe unaangalia na kuendelea kudumu katika biashara ya baba yako au mapenzi ya baba yako.
You just focus on the will of God.
Wewe unaendelea kutazama mapenzi ya Mungu.
And as you're focused, as you're being obedient to the voice of God, the blessing comes and overtake it.
Na unapoendelea kuweka mtazamo wako hapo, unapoendelea kuwa mnyenyekevu katika hilo na utii katika sauti ya Mungu, maana yake baraka sasa zinakuja na kukupata wewe.
Hallelujah. If that's like you, I want you to say, I receive it, because I receive it.
Kama mimi ningekuwa ni wewe ningesema napokea hii.
I receive it.
I take my name now, bless.
Yeah, all right. I'm Baraka. Okay, this might be a little heavy for you. Tatu.
Mstari wa 3,
When you obey,
utakapotii sasa.
blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the country.
Kwa hiyo utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza inasema country, nchi, eh?
Yeah. Yeah,
Ni nchi ama taifa manake.
or the village, I mean, far.
Lakini hapa
The bush out there.
kwa ina huko mji au shamba,
The city or the village. Yeah, you're blessed.
kote unabarikiwa.
In there. Blessed shall you be the fruit of your body. Oh, okay. We see something here. Blessed shall you be the fruit of your body, and the produce of your ground, and the increase of your herds, and the increase of your cattle, and the offspring of your flocks.
Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Hallelujah.
Haleluya.
So the fruit of your body, health.
Maana yake sasa ile afya, unapomtii Mungu, unapofanya mapenzi ya Mungu, maana yake afya yako inaendelea kuimarika.
When you obey God, when you do the will of God, your health, you'll be strong. No sickness will come near you.
Hakuna magonjwa tena, hakuna atakao kuja karibu yako.
And if you're a farmer, if you got cows, goats,
Na kama we ni mkulima, unao ng'ombe, unao mbuzi,
yeah, look, blessed shall they be too.
angalia hata huko pia baraka zipo huko, kwamba unao ng'ombe waliokuwa bora wenye afya na mbuzi, kila kitu.
You have the best cows, the best goats, everything. When you obey God, when you obey God, everything that you touch will be blessed.
Pale unapomtii Mungu, unapomtii Mungu, kila kitu ambacho unakigusa, kila kitu ambacho unakigusa kinakuwa kimebarikiwa.
Everything that you do will be blessed if you obey.
Kila kitu ambacho unakifanya kitabarikiwa kama ukitii.
Do you see?
Unaona?
Hallelujah.
Amina.
Verse 5.
Mstari wa 5,
Blessed shall you be your basket and your kneading bowl. We're going to just keep going. So I'll do, we just going to keep reading, okay? So blessed shall you be your basket and your kneading bowl. 5.
litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
The Lord will cause your enemies who rise up against you to be defeated before your face. They shall come out against you one way, but flee from you seven ways.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
That's the devil.
Huyo ni shetani, eh?
Fleeing. Yeah, we don't run from the devil.
Sisi hatumkimbii shetani.
The devil runs from us.
Shetani anatukimbia sisi.
I repeat, we do not run from the devil.
Narudia tena. Sisi hatumkimbii shetani.
The devil runs from us.
Shetani anatukimbia sisi.
When the devil sees you, he said, oh no, I have to look.
Kwa sababu shetani anapokuona anasema hapana.
Oh no, bye.
Anaondoka, anaaga.
No, that's what you should know as a believer, as a person in Christ.
Kama mtu uliyeamini ni lazima ufahamu hili.
As verse 8.
Mstari wa 8,
The Lord will command a blessing on you in your storehouses and all which you set your hand on, and he will bless you in the land which the Lord your God is giving you.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
See, there's a place that God is calling you to.
Unajua kuna sehemu ambayo Mungu anakuita.
And when you step your feet on that place
Na unapopeleka miguu yako ama unapofika pale kuchukua hatua ya kufika hapo na kukifanya kile kitu ambacho Mungu amekuita kufanya hicho, na kila kitu ambacho utagusa kitabarikiwa, na ile sehemu ambayo utakuwepo itabarikiwa pia.
and do what God is calling you to do, everything that you touch will be blessed. And the place that you will be will be blessed. Hallelujah.
Haleluya.
Tisa.
9, 9.
The Lord will give you as a holy people to himself, just as he sworn to you, if you keep the commandments of the Lord your God and walk in his ways.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Verse 10.
Mstari wa 10.
Then all the people of the earth shall see that you are called by the name of the Lord, and they shall be afraid of you.
Anasema na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina, watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
So I'm not just talking about something that's inside of you. Oh, one day.
Kwa hiyo sizungumzi tu kwa habari ya kitu fulani ambacho kiko ndani mwako kwamba unatumainia siku moja.
The Bible says the people of the world will see that you're blessed.
Kwa sababu maandiko yanasema kwamba watu wa duniani watakuona ya kwamba umebarikiwa.
The fruit of your life will be proof
Kwamba yale matunda ya maisha yako itakuwa ni ushahidi ya kwamba wewe unamtumikia Mungu, ya kwamba wewe unamtumikia Mungu aliye hai, ya kwamba Mungu unayemtumikia yu hai.
that you serve God, that you serve the living God, that the God you serve is alive. Yeah, people will see that person serves Jesus.
Watu wataona ya kwamba mtu fulani anamtumikia Mungu, ninaweza kuona maisha yake, ninaweza kumwangalia na amebarikiwa.
I can see his life. I can look at him, that he's blessed. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Verse 11.
Mstari wa 11.
And the Lord will grant you plenty of goods in the fruit of your body, in the increase of your livestock, in the produce of your ground, in the land which the Lord swore to your fathers to give you.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
The Lord will open to you his good treasury in the heavens, to give you the rain to your land in its season, and to bless all the work of your hand. You shall lend to many nations, but you shall not borrow. So verse
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
12.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe.
Hallelujah.
Jamani, hii wewe kwenye Biblia wameandika, sijaweka mimi.
Do you see? I'm not writing this. This is from the Bible.
Jamani, sijaandika hili, hii imetoka kwenye Biblia.
That the heavens, God owns everything.
Kwamba Mungu anamiliki kila kitu.
And when you obey God, the heavens is released.
Na unapomtii Mungu, maana yake mbingu zinafunguka, zinaachilia.
And all the blessings that you need to do what God has called you to do
Na baraka zote unazohitaji kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuitia kufanya kinakuja.
will come. Yeah. And it said, the Bible says, it's more blessed
Na Biblia inasema kwamba kuna baraka zaidi kutoa.
to give. You're more blessed when you give.
Kwa hiyo kuna baraka nyingi sana unapotoa.
You're more blessed when you give than when you receive.
Pale unapotoa, pale unapopokea.
So
Yaani kutoa ni bora kuliko kupokea, kwamba unapotoa kuna baraka kubwa kuliko unapopokea.
it's not just about receiving.
Kwa hiyo hii haihusiani sana ama sio muhimu tu kupokea peke yake.
It's okay to receive.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa, ni vizuri kupokea.
But it says you're more blessed when you give.
Lakini nasema ni baraka zaidi, umebarikiwa sana ukiwa unatoa.
That's what the Bible says.
Ndivyo ambavyo Biblia inasema.
As he said, you should lend to many nations,
Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba wewe utabarikiwa juu ya mataifa mengine yote.
but you shall not borrow.
Kwamba alafu anasema kwenye huu mstari hapa kwamba wewe utawakopesha watu mataifa, lakini wewe hautakopa.
This is how you, everybody, you're a child of God.
Hii ndiyo kwa ajili ya kila mtu ambaye wewe ni mwana wa Mungu.
We have the same Bible.
Kwa hiyo sisi tunayo Biblia ile ile, tunaye Baba yule yule, tunaye Bwana yule yule.
We have the same Father. We have the same Lord. But the Bible says, when you become born again, God gives you a measure, a kidogo, of faith.
Lakini Biblia inasema pale unapozaliwa upya,
He only gives you a small faith.
hata ukiwa na imani ndogo manake, lakini ni juu yako wewe, ni juu yako wewe kuikuza hiyo imani yako ndogo iliyokuwa ndani.
And it's up to you. It's up to you to grow your faith. It's not up to God.
Na hiyo sio jukumu la Mungu, watu wa Mungu.
When Jesus went to the cross, what did he say?
Unajua Yesu alipoenda pale msalabani alisema nini?
It is finished.
Amesema imekwisha.
It is finished.
Amesema imefanya nini?
Jesus is sitting down.
Kwa hiyo Yesu amepumzika sasa hivi, amekaa.
When somebody sit down, that means they're done.
Maana yake kama mtu amekaa, maana yake amemaliza alichokuwa anakifanya.
Everything is finished.
Kila kitu kimeisha.
So he says, listen, I have given you my son.
Lakini anasema sikiliza, kwamba nimewapeni mwanangu, nimewapeni nyinyi Yesu.
I have given you Jesus. He gave his life for you.
Ametoa maisha yake kwa ajili yenu.
Everything that the devil has taken from you,
Kwamba kila kitu ambacho shetani alichukua tayari nimesharudisha.
I have given it back. The devil took your peace. The devil took your peace, like mine.
Kwamba say it again. Kwa hiyo shetani alichukua sehemu moja, amechukua furaha yako,
He took your joy. He took your health,
amechukua afya yako, amechukua uchumi wako.
your finances, everything. And Jesus saying, listen, I died for you.
Lakini Yesu anasema nimekufa kwa ajili yako na nilifufuka katika wafu kwa ajili yako, na sasa nimerudisha yote kwako.
And I rose from the dead from you. And I have given everything back to you. And it's up to you to receive it by faith.
Lakini sasa iko kazi ya kufanya juu yako, kuipokea hii kwa njia ya imani.
Hallelujah. That's why you see some Christians not blessed and some Christians blessed.
Ndio maana unaona kuna Wakristo wengine wamebarikiwa, Wakristo wengine hawajabarikiwa. Mimi nimebarikiwa katika jina la Yesu.
We have the same Bible,
Kwa hiyo tunayo Biblia ile ile,
but it's faith.
lakini imani.
They exercised it mazoezi. They exercised their faith.
Kwa hiyo wanafanyia mazoezi imani zao.
Yeah, they grew their faith.
Kwa hiyo wanakuza imani zao.
When God told them to do this, move to that country, give this, they obeyed.
Kwa hiyo Mungu anawaambia fanya hivi, hebu nenda katika ile nchi, hebu toa hichi. Wanatii.
Hallelujah. And when they obeyed, their faith increased.
Haleluya. Na wanapotii, maana yake imani yao inakuwa.
And as their faith increased, the blessing came.
Alafu kama imani yao inakuwa, maana baraka zinakuja.
And as they stepped out of faith again,
Kwa hiyo wanapoingia katika imani tena, imani yao inakuwa, alafu baraka zaidi zinakuja.
their faith increased and more blessing came. As they stepped out in faith, their faith increased and more blessing came and more blessing.
Wakiongeza tena imani yao wakiwa kwenye imani, imani yao inakuwa, alafu baraka kubwa zaidi inakuja na baraka tena.
Do you see?
Umeona sasa?
Because they obey God.
Kwa sababu wamemtii Mungu.
This is for you if you receive it.
Hii ni kwa ajili yako kama ukipokea.
Hallelujah. Verse 13.
Mstari wa 13.
If I'm not preaching to anybody, I'm preaching to myself, and I receive it.
Kama sihubiri kwa mtu fulani basi najihubiria mwenyewe.
And the Lord will make you, verse 13, the Lord will make you the head and not the tail. You shall be above only and not beneath, if you heed the commandments of the Lord your God, which I command you today, and be careful to observe them.
Anasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya.
Every season, a child of God should bear fruit. Every season.
Kwa hiyo katika nyakati zote mwana wa Mungu ni lazima azae matunda.
Every day.
Kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka.
Every week. Every month. Every year. It does not matter what the economy is doing.
Haijalishi hali ya kiuchumi ikoje.
It does not matter what the government is doing.
Haijalishi serikali inafanya nini.
It does not matter what you can see.
Haijalishi ni kitu gani unaweza kuona.
Every season,
Kila msimu ni lazima uzae matunda.
you should bear fruit. Hallelujah.
Haleluya.
No excuse. Because you're a king.
Hakuna msamaha hapa.
You're a king's kid.
Kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme.
Jesus said, I have made you kings and priests unto me.
Kwa sababu Mungu amesema anafanya nyinyi wana wa ufalme na wana wa makuhani.
Anawafanya kuwa makuhani na wafalme.
Yeah.
Nimewataja hao wafalme na makuhani, eh? Mungu awabariki sana. Kama alivyosema kaka David.
Asante. The last verse,
Mstari wa mwisho.
14.
Mstari wa 14.
So you shall not turn aside from any of these words which I command you to this day, to the right or to the left, or to go after other gods and serve them.
Msipogeuka katika maneno ni waamrio leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia.
So when the woman poured out her year's salary on Jesus, when she poured out her,
Kwa hiyo kama yule mwanamke alikuwa ametoa mshahara wa mwaka mzima ambao ni thamani ya yale mafuta kwa Yesu, hiyo inamaanisha nini?
that means what? That Jesus is number one.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba Yesu ni namba moja.
Jesus, she has given Jesus 100%.
Kwa hiyo alikuwa amempa Yesu 100%.
That she said, I do not care about anything else.
Kwamba sijalishi ama sijali kwa habari ya vitu vingine, mimi ninachojali ni Yesu.
I only care about Jesus. Whatever Jesus needs,
Kwa hiyo kitu chochote ambacho Yesu Mimi nitatoa.
I will give my all. I will give my salary.
Nitatoa mshahara wangu.
I will give my life.
Nitatoa maisha yangu.
I will give everything to Jesus because he's the source of life.
Nitatoa kila kitu kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha uzima.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. But if you do not obey and you do not do what God's telling you to do,
Lakini kama hautatii na hautafanya kile kitu ambacho Mungu amekuagiza kufanya,
and you go serve other gods,
halafu kaenda kuwatumikia miungu mingine ama mungu mwingine, watu wanaabudu miti, watu wanaabudu ng'ombe, watu hawamwamini Yesu kama Mungu.
people worship a tree. People worship a cow. People don't believe Jesus is God. What did he say?
Anasemaje hapa?
God will not send the curse, it will just come. God is not sending the curse.
Kwamba Mungu hatumi laana, yani inakuja tu yenyewe.
The curse will just come.
Kwa sababu laana inakuja tu yenyewe.
Yeah, it will just come.
Inakuja tu.
Do you see? It's not God doing that.
Unaona? Sio kwamba Mungu ndo anafanya hivyo.
When you disobey,
Unajua unaposhindwa kutii,
it's just there waiting. The curse.
maana yake laana iko pale inakusubiria.
That's why the Bible said, he said, repent.
Ndio maana anasema kuna kutubu. Biblia inasema kwa habari ya tubu.
Because sin is waiting at the door. Sin
Kwa sababu dhambi inawangojea mlangoni.
is waiting at the door.
Kwa sababu dhambi inawasubiria mlangoni.
Waiting for a place in your life to enter.
Inatafuta sehemu fulani ya maisha yako ipate kuingia.
Yeah, the devil's waiting.
Kwa hiyo shetani anasubiri.
Will that person give up?
Je, huyu mtu atashindwa?
Will they give Jesus, will they not give Jesus 100%?
Je, atampa Yesu 100% ama hatampa Yesu asilimia mia moja?
Will they not obey God?
Je, ataacha kumtii Mungu?
I'm waiting.
Kwa hiyo shetani anasubiria.
I'm waiting for you to make a mistake.
Kwa hiyo anasubiria tu ufanye makosa.
As soon as you make a mistake, as soon as you stop serving God, as soon as you stop giving Jesus 100%, the devil, he's waiting to jump in, to jump.
Kwa hiyo haraka unapofanya kosa, pale ambapo unaacha kumtumikia Mungu, pale ambapo unapoacha kumpa Yesu asilimia mia moja, tayari shetani yuko pale anasubiria ili apate kupata nafasi hiyo na kuingia.
Do you see?
Unaona?
Yeah. So this is not on God. This is on us. This is not.
Kwa hiyo jamani, hii sio jambo la kimungu, hii ni jambo letu. Kwa maana nyingine kuna nafasi ya Mungu na nafasi yetu, ndo maana yake.
Do you see?
Umeona?
So let's read a couple of verses here.
Hebu tusome maandiko mengine zaidi hapa.
When we do not obey God,
Kama hatutamtii Mungu, hichi ndio kitu kinakwenda kutokea.
this is what's going to happen. But reason why some of these have not happened because of the mercy of God. You understand? Mercy.
Lakini na sababu ya mambo mengine ambayo tunayasoma hapa ambayo bado hayajatokea ni kwa sababu tu ya rehema za Mungu.
Because all of us was a slave to sin before.
Kwa sababu sisi wote tulikuwa watumwa wa dhambi hapo kabla.
All of us should be dead, right?
Wengi hapa tulitakiwa kuwa tumekufa.
Some of us should be in prison.
Wengine pengine tulitakiwa kuwa jela.
Yeah, some of us should be confused in their mind.
Wengine mataila kichaa zimelanduka yani.
In one of those crazy houses, strapped together, you know those straps, like you strap like this, like in a crazy house in America, they put you in like a strap, and they have your arms like this, and you just,
Wengine wale ambao Jamani, wengine pengine mtakiwa kuwa kidongo chekundu kule. Nani anakuja kidongo chekundu?
it's like a crazy, they strap you together, like because they don't want you to commit suicide. So they strap you, you know, and you just walk around like this.
Yeah, I get it. Yeah, I get it. Ukienda kule kidongo chekundu kuna watu wamefungwa kamba zile, manake wanaogopa wakiwaachia wanaweza wakajiua, manake wanakuwa wapo kwenye vifungo, wamewafunga kwa ajili ya usalama wao wenyewe. Watu wao.
Yeah, and you just walk around the room
Unakuwa unatembea utafikiri Lazaro alipotoka kaburini alikuwa amefungwa na yeye vile. Yesu akamwambia afungwe. Kwa hiyo kuna watu ambao walitakiwa pengine wawe kama hivyo, wamefungwa akili zao, maana yake shida.
shouting, I don't know, Matunda, Matunda. Like, what's wrong with that person? Why you keep saying Matunda? Like, he just saying Matunda. He just saying a word, you understand, over and over.
Kwa hiyo anaendelea tu kusema hayo maneno tena na tena na tena na tena, watu hata waelewe anachosema ni nini.
10, 10, 10. He's confused in his mind.
Amechanganyikiwa kwenye akili zake.
That should have been some of us.
Kwa hiyo pengine mmoja wetu hapa alitakiwa mtu au kuwa mtu wa namna hiyo.
Because of the blood, but lakini because of the blood of Jesus, kwa sababu,
Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu
he saved us. He redeemed us.
ametuokoa, ametukomboa.
Now you have the same blessing
Lakini sasa wewe unazo baraka zile zile ambazo walikuwa nazo Ibrahim, Isaka, Yakobo, Daudi, Sulemani na wengine wote ambao wameandikwa, ambazo baraka za Mungu zilitembea pamoja nao kwenye Agano la Kale.
that Abraham, Isaac, Jacob, David, Solomon, all of them in the Old Testament. And the Bible says that's the old covenant.
Na Biblia inasema hilo ni Agano la Kale.
We under a new covenant with better promises.
Lakini tupo katika Agano Jipya ambao sasa huko ni ahadi kuu zaidi.
We under a better covenant.
Na kama tupo kwenye agano kubwa zaidi, haleluya, tunaye Yesu, tunayo damu ya Yesu, tunaye Roho Mtakatifu, tunacho kila kitu tunachohitaji kutimiza wito wa Mungu.
Hallelujah. We have Jesus. We have the blood of Jesus. We have the Holy Spirit. We have everything that we need to fulfill the call of God. Hallelujah. I don't know if I want to read that. I want to save you.
Let me save you.
Ngoja niwasaidieni.
Let me save you. Colossians chapter 1, verse 27.
Wakolosai.
I think that was too much. A lot of people,
Mambo mengi sana eh?
they're like, oh, that's too much for us right now.
Eti watu wa Mungu. Haleluya. Vipi, mambo mengi sana? Au tuko pamoja?
It's like having a gun and just automatic gun.
Ni kama nina bunduki ya automatic ambayo zinatoka tu risasi, zinatoka tu, zinatoka tu. Sema ngoja waokoe, asije akasoma huo mstari mwingine anasema hapo ngoja asisome ili awakomboe, maana huko kuna risasi.
Like, oh my goodness. The devil's not even around here no more. He left. The devil, he was outside somewhere, but he left, the devil.
Kwa hiyo shetani ameondoka.
He left. He left. He's like, oh, that's too much for me. Let me go to another church.
Kwa hiyo shetani amekimbia, ameona hapa mambo mengi hapa. Hizi risasi zinazoachiwa hapa saa mchezo. Ameona bora ale kona.
Verse 27.
Verse chapter
Chapter 1, verse 27.
1 verse 27. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27, watu wa Mungu.
To them God will make known which are the riches of the glory of this mystery among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory.
Nasema ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Do you see?
Unaona kwamba sasa unaye Roho Mtakatifu.
Now you have the Holy Spirit. Jesus lives inside of you.
Yesu anakaa ndani mwako.
That means you carry the presence of God.
Maana yake wewe umebeba uwepo wa Mungu.
And in his presence, there's fullness of joy.
Na katika uwepo wake tayari ipo furaha tele.
So that means wherever you go,
Maana yake kila unapoenda, maana yake umebeba furaha, umebeba amani, umebeba uhuru, umebeba wokovu kwa watu, umebeba kila kitu, umebeba uhuru.
you bring joy. You bring peace. You bring freedom. You bring salvation to the people. You bring everything. Freedom. This is what you bring because you're carrying the presence of God.
Hicho ndio kitu ambacho unapeleka kwa sababu umebeba uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember when we was in Tanga, Elerai, and Jeremiah's.
Ninakumbuka nilikuwa Tanga kwenye kijiji cha Arelai kwa bibi hapa, mheshimiwa Mama Samia wa mtu.
Jeremiah, yeah. She was with us. Yeah. Dada. She remembers. She was with us.
Anakumbuka alikuwa pamoja na sisi.
Yeah, when we went to talk to the Maasai leadership.
Tulienda pale na tukazungumza na viongozi wa Masai pale.
Yeah, she remembered. It was a man leadership, all men.
Anakumbuka kulikuwa kuna wazee wengi pale.
And you couldn't be there because you're a woman, of course. So.
Wewe najua ukuwepo pale kwa sababu ni mwanamama, pigwa teke pembeni usije huku.
Yeah. So it was just me, Alex, and Jeremiah.
Ko nilikuwa mimi, yani yeye, Alex na Jeremia.
So before, they had a war, right?
Kwa hiyo kabla
They had something happen, like a fight.
walikuwa na vita pale, kulikuwa kuna mapigano, si ndivyo?
Yeah. They said people died.
Nasema watu walikufa
So just imagine me getting there and just
kama movie yani. Sasa pale nikaingia pale, nikasikiliza ile hadithi.
hearing the story. Yeah, we had a fight.
Kasema hapa tulikuwa tuna mapigano hapa na kuna watu walikufa.
Some people died. You should see my face like,
Naweza kaona sura yangu namna ambavyo nilikuwa nashangaa.
what?
Nasema nini, ni kitu gani kimetokea?
You know, but we having a leadership meeting.
Lakini tulikuwa tuna kikao na viongozi wa mahali pale.
And we want you guys to come and pray.
Na
Pray for us. Like they want us, the leadership want us to pray.
kwa hiyo viongozi wakawa wanasema, wakaturuhusu kwamba tuombe.
Because there has not been no rain.
Kwa sababu kulikuwa hakuna mvua,
The cows, the goats, they're hurting. They need water.
ng'ombe, mbuzi, afya mbovu na wengine wanakufa.
See, it's not. It's dry. We need rain.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama ukame, kulikuwa wanahitaji mvua manake.
We want peace.
Tunahitaji amani.
We've been at war.
Tumeshakuwa kwenye vita.
We need peace.
Kwa hiyo tunahitaji amani.
So you can come and pray.
Kwa hiyo unaweza ukaja na kuomba.
So I get there, and I told Alice, listen, I was praying this morning,
Kwa hiyo nikafika pale na nikamwambia Alex, sikiliza. Nilikuwa ninaomba asubuhi ya leo.
and I feel like the Lord has given me a word.
Nahisi kama Bwana amenipa mimi neno.
Let me preach.
Wacha nihubiri.
Let me share.
Wacha nishirikishe.
So I get there and I started to share the word that God has given me.
Kwa hiyo nikafika pale, nikaanza kushirikisha lile neno ambalo Mungu alikuwa amenipa.
Then I started to preach Jesus.
Na nikaanza kumhubiri Yesu.
Then I prayed for the area.
Na nikaomba kwa ajili ya lile eneo pale.
Then I got on my knees.
Nikapiga magoti.
All of us. And we started to pray for that land.
Wote tukapiga magoti. Na tukaanza kuomba kwa ajili ya ile ardhi.
Because right before that, a lot of them prayed with us to receive Jesus, before I prayed, understand? So I have to back up. Before I prayed for the land, a lot of them received Jesus.
Kabla ya kuomba kwa ajili ya ile nchi, kuna watu ambao there is some people who receive.
Yeah.
Kuna watu ambao walimpokea Yesu.
Yeah. So I knew that if they receive what I'm speaking to them by faith,
Kwa nilifahamu kama wakipokea kitu ambacho ninazungumza kwa imani, baraka zile zile zitakuja juu yao, zitakuja juu ya nchi yao.
the same blessing will come upon them, will come upon their land. So I said, let's pray.
Kwa nikasema wacha tuombe.
Father, in the name of Jesus, bless this land.
Baba, katika jina la Yesu, ninabariki ardhi hii.
We ask you to send rain.
Say it again.
We ask you to send rain.
Ninaomba uachilie mvua yako.
Do whatever you need to do.
Fanya kila kitu ambacho nataka kufanya.
So as we prayed, and I get up, then the leadership, like some of the main leaders wanted me to pray again for them.
Kwa hiyo baada ya kuwa tumeomba, nikaamka, lakini yule kiongozi mkuu akawa anataka tuombe kwa ajili yao.
So we prayed for them.
Kwa hiyo tukawaombea, halafu tukaondoka.
Then we left. Then one guy came up running and stopped us like, hey, hey, stop, stop.
Halafu mtu mmoja akaja anakimbia akanishika akaniambia, Rodrick subiri.
Yeah, they told us like, hey, tomorrow Kesho come to the women's meeting.
Nasema na kesho unaweza ukaja, kuna mkutano mkubwa wa mama.
We want you to do that.
Double double K.
We want you to do that to the women.
Nataka ufanye hivyo kwa wanawake.
So when we woke up the next morning,
Kwa tulipoamka siku iliyofuata, nikaangalia nje, nikajua kuna kitu fulani cha tofauti.
I look outside and I noticed something different. The clouds started to get dark.
Nikaanza kuona mawingu inaanza kufanya kama kiza, mambo ya Elia hayo.
Yeah, something's happening.
Nasema kuna kitu kinaenda kutokea.
Yeah, we carry the presence of God.
Tumebeba uwepo wa Mungu.
Wherever the presence of God goes, brings freedom, brings life.
Sehemu yoyote ambayo uwepo wa Mungu upo, tayari kuna uhuru, kuna uzima.
I'm starting to see the fruit.
Tunaanza kuona matunda.
But I told God, hold up.
Lakini kamwambia Mungu, ninaomba usubirie kwanza mpaka nitakapoenda kwenye ule mkutano wa wale wanawake.
We have to get to the meeting. Then I remember Jeremiah had an accident.
Na ninakumbuka Yeremia alikuwa amepata ajali.
We didn't hear from him for like 4 hours. 4 hours we didn't hear from Jeremiah.
Kwa hiyo ilikuwa kama masaa 4 hatukusikia jambo lolote kutoka kwa Yeremia.
Yeah, he got in an accident, like a piki piki accident.
Kwa hiyo alipata shida kidogo ya pikipiki, ajali ya pikipiki.
That means, the devil was trying to stop us.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu kwamba shetani alikuwa anajaribu kutuzuia.
But we end up coming to the area again.
Lakini mwisho wa siku tukafika kwenye eneo ambalo tulitakiwa kufika.
And the women said, oh, come, you're not late, you can still come.
Na yule mama akasema hapana, mjachelewa, unaweza ukaja.
And when we got to the women's meeting,
Na tulipofika kwenye ule mkutano wa mama kwenye double double K yao,
yeah, I started to do the exact same thing.
nikaanza kufanya kitu kile kile ambacho nilifanya kwa wababa.
Started to pray for the land, pray for them to receive Jesus.
Nikaanza kuomba kwa ajili ya ardhi. Nikaomba kwa ajili yao kumpokea Yesu.
We prayed for some of the sick there.
Nikaomba kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanaumwa pale.
Then we left.
Halafu tukaondoka.
Then the next morning,
Siku iliyofuatia asubuhi,
so this is Jumapili now.
ilikuwa ni on Sunday,
Yes. I wake up and I hear a sound.
nikaamka. Halafu nikasikia sauti.
I said, is that rain?
Nikasema, oh, sasa inanyesha.
So I get up, open the door, look outside, it's raining.
Nikaamka, nikafungua mlango, nikaangalia nje, inanyesha mvua.
So I wonder if it's raining where we was at, LRI, 1 hour away.
Nikashangaa kama inanyesha.
It's like an hour away.
Kwa hiyo nikawa na tafakari mwenyewe, nafikiria, je, ni huko ambako tumetoka saa moja kutoka pale nilipo na kule ambako tuliomba mvua, je, inanyesha na kule?
So I'm wondering, I'm thinking like, I wonder if it's raining.
Kwa hiyo nikawa nafikiria mwenyewe, je, inanyesha kweli kule?
So I remember, long story short,
Ninakumbuka kufanya habari hii ndefu kuwa fupi.
that I met, I saw Jeremiah. As I close,
Kwa hiyo napoenda kumaliza sasa ama kumalizia kufunga.
so this whole time I've been talking about how to stay Doing, like continue doing the Father's business, doing the Father's will.
Kumbuka mara zote tangia tumeanza mpaka sasa tunazungumzia namna ambavyo ya kuendelea ama kufanya mapenzi ya Mungu, ama biashara ya Baba ni mapenzi yake.
So I think this week is like intimacy week, like, right?
Kwa najua kwamba wiki hii ni inazungumzia kwa habari ya ukaribu wa ndani na Mungu.
Yeah. When you remain with God, when you stay with God,
Unajua unapoendelea kubaki katika Mungu, unapoendelea kukaa na Mungu, utabarikiwa tu, mtu wa Mungu.
you will be blessed. Yeah. But when you remove yourself,
Lakini kama ukajiondosha mwenyewe,
the blessing leaves.
baraka pia zinakuacha.
Yeah. Being intimate with God is just staying with God.
Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano karibu na Mungu, maanake unakaa pamoja na Mungu.
Just stay with God. Just stay with God. Do not quit.
Kwa hiyo usiache.
Know who you are in Jesus.
Fahamu wewe ni nani katika Kristo.
These promises is for you.
Soma ahadi. Hizi ahadi ambazo tumesoma hapa ni kwa ajili yao.
But God is not going to force you.
Mungu hawezi kwenda kukulazimisha.
He's not going to say, take it.
Hawezi kusema chukua, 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 tunamlazimisha kama Daudi, ngoja tumtoe macho Devi.
Here, take it, take it, Kaka. Take it, take it, take it, take it, take it, take it.
Chukua, chukua.
Take it, Dada. Here, take it, take it, take it.
Chukua, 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 we Mluguru chukua, acha kucheka cheka. Mluguru pokea, pokea baraka Mluguru.
No, no, no. You're going to have to say, listen, I receive it by faith.
Hapana, ni lazima useme ninapokea kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So to close, there's a place for you, everybody.
Kwa hiyo kwa kufunga iko sehemu kwa ajili yako.
Mchungaji, it's Bush and Gary.
The pastor from Bushengere, hiyo ni sehemu yake.
Yeah, that's his place. You got to know your place. So what's your place?
Na wewe utajua sehemu yako, na wewe andika chini nafasi yako, sehemu yako ambao unajua.
You better write down your place. And better know that God has called you there.
Kama unajua andika, kama una sehemu.
Kaka, Samahani, what's your place?
Wewe sehemu yako wapi ambao unahisi ndani mwako amekuita, andika.
Where is God calling you? Where is God calling you?
Sehemu gani anakuita?
You better write it down.
Andika chini sehemu ambayo unaona Mungu amekuitia hiyo sehemu.
You better write it down. You better write it down, Kaka.
Andika chini.
You better write it down, Kaka.
Andika chini sehemu ambayo unaona kabisa Mungu amekuita, kwamba Mungu ameniita sehemu fulani.
Where is God calling you? Where is God calling you? Because that's where the blessing is at.
Kwa sababu kama kuna sehemu Mungu amekuita, sehemu hiyo ndo penye baraka.
Yeah, that's where it's at.
Hapo ndipo ilipo.
You have to get there.
Ni lazima uende pale.
And if you do not know, you better pray.
Na kama ufahamu hilo, ni bora uombe. Kama una sehemu, ni bora ufunge.
You better fast. You better do whatever you need to do for you to get to that place.
Ni lazima ufanye vyovyote unavyotaka kufanya ili wewe ufike hiyo sehemu ambayo unatakiwa kuwepo.
My place is Africa.
Kwa hiyo sehemu yangu mimi ni Afrika.
If I would have stayed in America, I would not be blessed.
Kama ningeendelea kukaa Marekani nisingebarikiwa.
Trust me, I would not be blessed.
Niamini mimi, nisingebarikiwa.
God told me to come here, and the blessing was waiting for me.
Mungu ameniambia nije Afrika. Na kwa sababu baraka zilikuwa zinanisubiri mimi hapa.
So the blessing is waiting for you at the place God has called you.
Kwa hiyo baraka zinakusubiria wewe katika sehemu ambayo Mungu amekuita.
So you better write it down.
Ni bora uandike chini kama unaijua hiyo sehemu.
If you do not know, you better pray and fast.
Na kama hauijui, ni bora uanze kufunga na kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
17.
Wafalme wa Kwanza 17.
1 Kings 17.
Eti watu wa Mungu, hatufungi, Yesu kamaliza.
Hatufungi kwa sababu ya vitu, tunafunga kwa kumshukuru.
Oh, hallelujah.
What is that? What is that?
They said that, oh, we don't have to fast and pray because Jesus, he did all. So he fasted for 40 days, so we don't need to fast. We don't need to pray.
I mean, you don't have to do that.
The First King chapter 17.
Yeah.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17.
So we about to read about a prophet
Kwa hiyo tunazungumza kwa habari ya nabii
named Elisha,
ambaye alikuwa anaitwa Eliya.
Elijah,
Hapa aliuita moto hapa.
that he found his place.
Yeye alitambua sehemu yake aliyoitiwa.
Yeah, he found this place.
Yeye aliipata hii sehemu na alijua Mungu amemuitia sehemu gani hasa.
Verse
Hajasema Wafalme wa Kwanza 17 au mstari ulikuwa unauliza au sura?
1 Kings 17.
Sura Ufalme wa Kwanza 17.
1 Kings 17.
No projector.
Verse.
Ah, no. Wafalme wa Kwanza 17.
Sorry, I'm not a teacher, so. Fuller. I'm trying to right now. You see, I'm taking it slow.
Jamani, mimi sio mwalimu, najaribu tu. Kwa hiyo hamna mwalimu hapa.
I have the grace right now, but I'm not officially.
Hapa nina neema leo, naona kama nafundisha fundisha. Leo naona kama kuna kaneema cha kufundisha.
Yeah. Verse 1.
Mstari wa kwanza.
And Elijah, the
Na Eliya. Okay, go ahead.
inhabitant of Gilead, said to Ahab, as long as the Lord of your God lives, before whom I stand, there will be no dew or rain these years, except at my word. Verse 1.
Anasema basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
This is very important. Verse 2.
Ni muhimu sana hili mstari wa pili.
I want you to write this down.
Nataka uliandike hili chini, mstari wa pili.
Then the word of the Lord came to him.
Neno la Bwana likamjia kusema.
The word of the Lord came to him.
Neno la Bwana likamjia kusema.
The word of the Lord came to him.
Neno la Bwana likamjia.
So that means when you go to where God's called you to go,
Maana yake inamaanisha ukienda sehemu ambayo Mungu amekuita kwenda, unahitaji neno kutoka kwa Bwana.
you need a word from God. Yeah. You cannot do it in your own power.
Huwezi kufanya kwa nguvu zako.
You need a word from God.
Unahitaji neno kutoka kwa Mungu.
Because in that word, inside of the word, is everything that you need.
Kwa sababu katika hilo neno, ndani ya hilo neno kuna kila kitu ambacho unakitaka.
Provision,
Kama unahitaji upaji, unahitaji ulinzi, unataka mwelekeo, kuongozwa, kila kitu ambacho unahitaji kiko ndani ya hilo neno.
protection, direction. Everything you need is in the word from God. You don't have to have everything.
Kwa hiyo uhitaji kuwa na kila kitu.
You just have a word.
Unatakiwa kuwa na neno.
I didn't have everything, but I had a word from God.
Mimi sikuwa na kitu chochote, lakini nilikuwa na neno kutoka kwa Mungu kwamba Mungu ameniita na akanipa ndoto ya hapa Afrika na kwamba ninatakiwa kwenda.
God has called me. He gave me a dream of Africa. I have to go. I don't have all the money,
Mimi sikuwa na fedha zote, lakini ninalo neno.
but I have a word. I have a word from God.
Ninalo neno kutoka kwa Mungu.
And I know when God speaks, it will come to pass.
Na ninajua pale Mungu anaposema hilo kitu kitatokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And I know that I am blessed in every season because I am connected with God.
Na ninajua kwamba nimebarikiwa katika kila msimu kwa sababu nimeunganika pamoja na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I'm not even focused on the devil.
Kwa hiyo mimi hata siweke mtazamo wangu kwa habari ya shetani kumwangalia.
I'm not even focused on sin.
Mimi siangalie habari ya dhambi.
He already paid the price for that.
Hayo yote alishalipa gharama.
I'm not worried about the devil.
Mimi sina mashaka kama simuogopi shetani.
The devil is worried about me.
Lakini shetani ananiogopa mimi.
Yeah, he's afraid of me.
Yeye ananiogopa.
He's afraid of you.
Anakuogopa wewe.
If you know who you are in Christ.
Kama ukijijua wewe ni nani ndani ya Kristo.
Because the devil only allows, he only has enough power of what you have given him.
Hii kauli ngumu sana.
Understand? Like he only, yeah, he only has the power of what you have given him.
Can you say it again?
Like he doesn't have power, but he only what you allow to give him.
Jamani, shetani anazo nguvu katika kile kitu ambacho wewe umeamua kumpa. Jamani, amina, wewe umeamua yeye atumie hiyo nafasi, yani wewe ndo unampa zile nguvu.
Yeah.
Kwa hiyo yeye
All right. Hold
he spoke something very great before this sentence.
on. I forgot. So that's the Holy Spirit.
Jamani, nilimwambia kuna neno alizungumza kabla ya hili neno ya kwamba shetani anakuwa na nguvu kwako pale utakapompa nafasi. Kabla ya sentence hiyo kuna sentence aliizungumza very muhimu sana, imegusa moyo wangu. Nimemwambia, naambia hata yeye amesahau. Anasema ni Roho Mtakatifu tu amejikuta amesema hivyo.
I forgot. So sorry. They got to record it.
Wewe ushachukua eh?
I have it on my phone.
Mungu awabariki sana.
Yeah. Okay. So what did God tell Elijah? I mean, yeah, Elisha, or whatever you pronounce it. What did he tell him? In verse 3.
Mstari wa 3, Mungu alimwambia nini sasa? Hilo neno ambalo alimwambia Mungu alimwambia nini sasa Elia?
So I want you to just to read Kiswahili 3 and 4. 3 and 4.
Ngoja nisome kwa Kiswahili mstari wa 3 na wa 4.
So we can speed it up. Speed it up.
Mstari wa 3 na wa 4. Sikiliza, anasema ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Do you see when God is saying, if you go to this place I'm calling you,
Unajua Mungu anasema kama ukienda hii sehemu ambayo nimekuita,
I have commanded ravens, birds to feed you.
tayari nimemwamuru kunguru, ndege akulishe.
That's impossible.
Hii ni jambo ambalo haliwezekani.
These birds are selfish.
Kwa sababu hawa ndege, hawa kunguru hawa ni wabinafsi sana.
They see food, they take it.
Wakiona chakula wanagombania, wanachukua haraka haraka.
They're not giving food to nobody.
Hawawezi kumpa chakula kunguru, ampe chakula mtu.
They see chakula, that is mine.
Kwa sababu kila unapoona chakula kunguru wao wanaona ni cha kwake.
It's mine. You know, that's it. So God said, listen, where you're going, I'm going to command these ravens to feed you.
Lakini Mungu anasema sikiliza, pale utakapoenda nilipokuagiza, nitakwenda kuagiza kunguru akulishe.
Yeah. And if you really study that, I heard, this is why I heard this in history,
Na kama umesoma, lakini nimesikia kwenye historia
that the ravens went to the king's palace.
kwamba huyu kunguru Alienda katika nyumba ya ufalme,
And they took the food from the king's plates.
akachukua chakula kutoka kwenye meza ya mfalme, alafu akaenda kumbariki mtumishi wa Mungu Eliya.
And they blessed the prophet. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
So the blessing of the wicked people, or the wicked, or the sinners,
Kwa hiyo baraka ya watu wanyonge, watumishi.
is for the righteous. Understand? The wicked, the people that receive that are wicked, that does not serve God, whatever they are blessed with is get removed from them and is given to you.
Kwa hiyo watu wote ambao wana vitu, ambao hawamtumikii Mungu, ambao tayari wana vitu hivyo, Mungu huwa anavichukua, anakuja anawapa watu wenye haki.
Hallelujah. That's for a child of God. This is for you.
Hivyo vimewekwa kwa ajili ya wana wa Mungu. Hiyo ni kwa ajili yako, lakini mpaka utambue.
So say obedience. Everybody say obedience.
Hebu sema utii.
Say it again. Tena.
Sema tena.
So, Tano.
Mstari wa 5.
So Elijah went and did according to the word of the Lord. So he went and stayed by the brook Cherith, which flows into the Jordan.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
And the ravens brought him bread and meat in the morning and bread and meat in the evening, and he drank from the brook.
Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito.
Do you see? This is the gifts of the Spirit working. Gifts of the Spirit.
Unaona, hii ni karama ya Roho Mtakatifu inatenda kazi.
You know, the gifts of the Spirit. What are some of those? The working of miracles, the gifts of healing,
Kwa unaona karama za Roho, kutembea katika miujiza, karama ya uponyaji,
discerning of spirits.
kupambanua roho.
But here it's the gift of faith.
Lakini hapa sasa kwamba hapa ni karama ya imani, hapa inafanya kazi.
Yeah, the gift of faith is not like your faith.
Kwa hiyo karama ya imani sio imani yako, ni tofauti kabisa, kwamba unacho kiimani chako, lakini Mungu anayo imani yake.
It's different. You have your faith, but God has his faith. His faith spoke the world into existence. His faith, God's faith, spoke the worlds into existence. Heaven and earth he created by speaking.
Kwa hiyo yeye imani ya Mungu alitamka na kitu kikatokea, kwa mfano dunia na mbingu.
So this means God removes you, put his faith
Kwa hiyo hii inamaanisha, kwa hiyo Mungu anakuondoa, anaondoa imani yako, alafu anaweka imani yake ndani yako.
inside of you, and only you have to do
Na kitu chochote ambacho, kitu cha pekee ambacho unatakiwa kufanya ni kutamka tu neno la Mungu na kumtii Mungu.
is speak the word of the Lord and obey God. And only you, and you'll just sit there speaking the word of the Lord, and the blessings start to happen.
Kwa hiyo wewe unakuwa umekaa tu, unatamka tu neno la Mungu, alafu baraka inaanza kutokea.
Provisions just start to come.
Tayari kitu ambacho unahitaji kinakuja.
And you're not doing nothing.
Haufanyi chochote, umekaa tu.
You're sitting there. But you have to step out in faith,
Lakini lazima upige hatua ya imani, umtii Mungu, na ukifanya hivyo baraka zinaanza kuja.
obey God, and when you do that, the blessings start to come. The provisions start to come.
Tayari ule upaji ambao unauhitaji unakuja.
You see, ravens start to come.
Unaanza kuona tayari kunguru anakuja.
What was Elijah doing here?
Je, hapa Eliya alikuwa anafanya nini hapa?
He was doing nothing.
Hakuna alichokuwa anafanya.
He said, listen, just go.
Mungu anamwambia sikiliza, we nenda.
Sit by the brook, and I'm going to command ravens to feed you 2 meals a day.
Nenda karibu na ule mji, alafu nitaenda kumwamuru kunguru kukulisha. Mlo miwili kwa siku.
You're going to have free meat, free bread, free maji, yeah, everything.
Kwamba utakuwa chakula bure, utakula na mkate wa bure, maji ya bure, nyama ya bure, kila kitu.
Because you're my servant.
Kwa sababu wewe ni mtumishi wangu.
You see, when you obey God, you see he will provide for you.
Unaona? Unapomtii Mungu, unaona yeye atatoa, atakupa wewe.
He will provide for you.
Yeye atakupa mahitaji yako.
So who should we trust in?
Je, tumwamini nani?
Trust in man or trust in God?
Tumwamini mtu ama tumwamini Mungu?
God is the one that created the ravens.
Kwa sababu Mungu ndiye ambaye alitengeneza ama alimuumba huyu kunguru.
God is the one, he created chakula.
Mungu ndiye alitengeneza chakula.
He created the maji.
Yeye alitengeneza maji.
He created everything.
Yeye alitengeneza kila kitu.
He said, if you obey and do what I called you to do, all these blessings will come to you.
Na yeye anasema kama ukitii na ukafanya kile kitu ambacho nimekuitia kufanya, kila baraka hizi zitakuja kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But I want you to know something.
Lakini nataka ufahamu kitu.
You have to continue to listen to God.
Ni lazima uendelee kumsikiliza Mungu.
Because some people obey God one time. Some people obey God once.
Say it again. Unajua watu mara nyingine wanamtii Mungu mara moja tu,
But they don't obey a God a second time.
halafu hawaendelei kumtii Mungu kwa mara nyingine, na Katisha baraka zao.
And that stops the blessing. You have to continue to listen to God.
Lazima uendelee kumsikiliza Mungu.
You have to continue to hear God.
Ni lazima uendelee kumsikia Mungu.
Because you can get comfortable
Kwa sababu utakuwa na uhuru na unasema kwamba niko vizuri, niko hapa, nimebarikiwa.
and say, I'm good. I'm here. I'm blessed. Oh man, God has provided for me.
Mungu ananipa kila ninachohitaji.
I'm going to stay here for the rest of my life.
Nimetakaa hapa milele yote.
No, that's not. God said, listen, you have to continue to listen.
Hapana. Mungu anasema lazima uendelee kusikia, kusikiliza.
Because the prophet, the water, the chariot, the brook stopped.
Kwa sababu nabii, kwa sababu ile chemichemi, ile maji ilifika kipindi ikakata.
Yeah, it stopped flowing.
Hii ikaacha kutiririsha maji yake.
And the God told him, the word of the Lord came again to him.
Na Mungu akamwambia kwamba neno la Mungu likaja tena kwamba nataka uondoke.
I want you to leave. What you mean, God?
Unamaanisha nini Mungu?
You want me to leave?
Unataka mimi niondoke?
You got ravens.
Anasema tayari yuko kunguru hapa, napata chakula mara mbili kwa siku.
I get 2 free meals a day. I get maji.
Na I get water.
You want me to leave?
Unataka mimi tena niondoke hapa?
I have everything that I need here.
Ninacho kila kitu ambacho ninahitaji hapa.
No, no, no. We have to do what?
Sema hapana, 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 tunatakiwa kufanya nini?
Obey.
Kutii.
Do whatever God's telling you to do.
Fanya kila kitu ambacho Mungu anataka ufanye.
Then he went and he said, I'm going to send you to a place
Alafu akaenda. Alafu Mungu akasema nitakupeleka wewe sehemu ambapo utakuja na utakutana na mjane ambaye atakwenda kukulisha huko.
where a widow is going to feed you. Hallelujah.
Haleluya.
And when she obeyed the prophet,
Na alipomtii
her family was blessed.
yule mwanamke, alipomtii nabii, familia yake ilibarikiwa.
That means when people listen to you
Maana yake watu wanapokusikiliza na wakasikiliza neno la Bwana linalotoka katika kinywa chako na kutii, maana yake baraka zinakuja juu yao, kwa sababu umelibeba hilo jambo ndani mwako.
and listen to the word of the Lord that comes from your mouth and obey, the blessing will come to them. Because you're carrying the blessing. You're carrying the Holy Spirit.
Umembeba Roho Mtakatifu.
It's the same Spirit that raised Jesus from the dead.
Ni Roho yule yule ambaye alimfufua Yesu kwa wafu, anakaa ndani mwako.
Dwells in you, lives in you. It's the same Spirit.
Ni Roho yule yule.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Watu amina hazipo. Kitabu cha Mwanzo.
I'm done. I'm done after this.
Jamani, baada ya hili namaliza.
Genesis chapter 26.
Mwanzo 26.
126 or
26, yeah, Ishirini na sita. Genesis, first book, chapter 1. I mean, chapter 26, excuse me.
Sura ya kwa
Sorry.
David, mbona unataka kuniingiza shaka mwanangu?
Sorry.
No, it's not your fault. It's David's fault.
chapter 1 verse.
26. Mimi nishamuelewa 26. Sasa uliposema 1, nikabidi nistaki. Mungu akubariki. Sura ya 26, Mwanzo 26. Genesis chapter 26 verse 1.
Verse 1. So you see, this is another example
I get you. Unaona, huu ni mfano mwingine.
where Isaac here,
Hapa sasa Isaka.
that he could have trusted in man, or I mean, Isaac had a choice, excuse me. He had a choice to trust in man or trust in God.
I get it. I get it. Kwa hiyo hapa sasa Isaka alikuwa na nafasi ya mambo mawili. Either ni Kiingereza. Pengine amwamini mwanadamu ama amwamini Mungu.
Yeah. So verse 1 says there was a famine in the land,
Kwa hiyo sasa hapa kwenye mstari wa kwanza hapa Mwanzo 26 nasema palikuwa na njaa.
just like the famine that was in Abraham's day.
Kwa hiyo njaa ile ile kama iliyokuwepo kwa Ibrahimu wakati wa Ibrahimu, siku za Ibrahimu.
So it's the same famine, similar, same famine.
Kwa hiyo ni njaa ile ile, kulikuwa hakuna chakula, hakuna maji, mambo yote haya.
No food, no food, low water, all these things. So the Lord, let's skip to verse 2, says, the Lord appeared to him and said, do not go down to Egypt. Live in the land of which I will tell you.
Mstari wa pili sasa unasemaje? Anasema Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Do you see? The first thought that came to his mind,
Umeona? Kwa hiyo akili ya kwanza inakuja kwenye akili yake.
oh, I need to go to Egypt.
Ni lazima niende Misri.
They have everything.
Kwa hiyo kule Misri wana kila kitu.
I won't be in a famine no more.
Kwa hiyo siwezi kukaa katika njaa hapa.
I need to go to Egypt.
Ni lazima niende Misri.
I need to go to this person.
Ni lazima niende kwa mtu fulani.
He has everything I need.
Ana kila kitu ambacho nahitaji.
He has everything.
Yeye ana kila kitu ninachohitaji.
But God says, listen, you go to the land that I'm telling
Lakini Mungu anasema, sikiliza, Wewe nenda sehemu katika nchi ambayo mimi nimekwambia uende.
Do not go to Egypt.
Usiende Misri.
Do not go there.
Usiende pale.
Go only to the place I will tell you.
Nenda ile sehemu ambayo nimekuamuru uende.
Verse 3, this is good.
Mstari wa 3 sasa, hapa ndo penyewe hapa.
I received this for myself.
Na hii naipokea mimi mwenyewe katika jina la Yesu.
Dwell in this land and I will bless you. I will be with you and bless you.
Anasema kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki.
You see, he will bless you in the land of famine, of no food.
Unaona? Kwa hiyo atakubariki katika nchi yenye njaa ambayo haina chakula.
You see, blessed is the man that trusts in the Lord.
Kwa hiyo imeandikwa kwamba amebarikiwa mtu yule amtumainiaye Bwana.
Cursed is the man that trusts in man.
Lakini amelaaniwa mwanadamu amtumainiaye, amelaaniwa mtu yule amtumainiaye mwanadamu.
So in your mind today, if you run into a problem, a trouble,
Kwa hiyo katika akili yako leo, kama unaingia katika shida
and you say, oh, I need to go to this place.
na unasema nahitaji kwenda sehemu hii fulani,
I need to go to this person. I need to go to this place. I need to go to this person.
ama nahitaji kwenda katika hii sehemu ama mahala fulani, kwamba huyu mtu au sehemu hii watanipa kitu fulani, wana kila kitu ninachohitaji.
They will provide for me. They have everything I need. And you do not go to God first.
Na hauendi kwa Mungu kwanza, maana yake wewe mwenyewe unajiweka katika laana.
You put yourself under a curse. I just said it.
Mimi nimesema,
Yeah, you see, blessed is the man that trusts in the Lord.
sio kwamba nimesema tu, imeandikwa kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana na amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Cursed is the man that trusts in man. That's why I tell you to write down where is God calling you.
Ndio maana nakwambia uandike chini sehemu ambayo Mungu amekuita uende.
Where is God calling you?
Sehemu gani?
Where is God calling you?
Sehemu gani Mungu amekuita uende?
Where is God calling you?
Sehemu gani Mungu amekuita uende?
Where is he calling you, Kaka?
Wapi?
Wapi?
Bro, wapi amekuita uende?
Where? Wapi? Wapi? Wapi?
Where?
Because that place is where God will be with you.
Kwa sababu sehemu hiyo ndiyo sehemu ambayo Mungu atakuwa pamoja na wewe.
That is the place, Kaka.
Na hiyo ndiyo sehemu kaka,
That is the place he will bless you.
hiyo ndiyo sehemu ambayo atakwenda kukubariki.
But if you do not go to that place, you will not be blessed.
Lakini kama hautaenda katika hiyo sehemu, huwezi kubarikiwa.
Hallelujah. So let's see what happened.
Hebu tuangalie kimetokea nini hapa.
So what did Isaac do? Verse 6.
Hebu tuangalie alifanya nini Isaka.
Read it. Read it.
Isaka akakaa katika Gerari.
So he stayed there.
Akabaki pale.
He obeyed God.
Alimtii Mungu.
So what happened when he obeyed God?
Kitu gani kilitokea alipomtii Mungu?
Verse 12.
Mstari wa 12 sasa pale tunaruka mpaka 12, anasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki.
Verse 13.
Mstari wa 15 anasema na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana.
I want to read that again for myself. Then Isaac sowed in the land and reaped in the same year a hundredfold. And the Lord blessed him. The man began to prosper and continued to prosper and became very prosperous.
Jamani, amerudia kwa Kiingereza mstari ule ule 12 na 13. Jamani, amina.
Read it again. Like you understand?
Should I read it again?
Yeah, read it again.
Okay. Haya, wacha nisome. Amenitaka nisome tena. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana.
Do you see that he became more blessed,
Unaona? Yeye aliendelea kubarikiwa, akabarikiwa sana, akabarikiwa sana, akabarikiwa, akabarikiwa, mpaka pale watu walipoanza kusema kwamba wakaanza kumwonea wivu.
more blessed, more blessed, more blessed, more blessed, until people say they're jealous of him. They told Isaac to leave.
Wanamwambia bwana, wewe inabidi uondoke hapa, ondoka hapa bwana, unaleta nuksi hapa, unaleta nuksi.
Leave, Isaac, leave us alone. You're too blessed. You're too blessed.
Umebarikiwa sana.
You're too blessed, Isaac.
Umebarikiwa sana.
That's what they're going to say to you.
Hivyo ndio walivyokuwa wanaenda kusema, watasema kwako, watasema ondoka hapa, umebarikiwa sana.
Leave, leave. You're too blessed. You're too blessed.
Umebarikiwa sana.
You're too blessed.
Ondoka bwana, umebarikiwa sana.
Leave us alone. We are afraid of you.
Tuache bwana.
You're too blessed.
Tunakuogopa. Wewe umebarikiwa sana.
Leave Zanzibar.
Ondoka Zanzibar.
Leave Tanzania.
Rudi Tanzania.
Leave Africa. You're too blessed.
Umebarikiwa sana.
You're too blessed.
It's your time.